Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa na akatujalia afya mashaallah. Kwani tuko Allah akatufanya tuwe tofauti na wengine, akatujalia Uislamu na neema kubwa sana. Waislamu leo tumesimama mbele yenu kwa sababu ya futari ya watu waliosilimu, na tuliwaambia tuko na family 200. Family 200 hawa wanataka futari, na sisi ndio mandugu zao, na inafaa sisi Waislamu tuwachangie wapate futari. Kwa hivyo Waislamu tumesema kila family inaweza saidiwa na shilingi 15,000 ya futari, kwani hawa watu sisi ndio mandugu zao, wametoka katika family zao ambaye ni makafiri na wakasilimu wakachukua haki. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwachangie hawa mandugu zetu. Hakuna watu wengine watawachangia, ni sisi Waislamu wenzao ndio tutawachangia. Na tumepata kiasi fulani na tunatarajia itakapofika tarehe 1 ya Ramadhani tuwe tumeweza kugawa hiyo chakula kwa hao Waislamu wapya. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunawakaribisha mtoe sadaka yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mlikuwa mnatoa kila mwaka, na hii mwaka ni kama tumechelewa chelewa kuwatangazia, lakini najua itakuja tu, na kila mmoja ajipange namna ya kuwafuturisha, pengine famili moja, famili mbili, famili tatu, kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo tunatarajia hiyo mchango kutoka kwenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlikuwa mnatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunajenga akhira yetu tukiwa hapa duniani, tunapeleka mbele yetu. Tukifika siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo mazuri, tupate Jannatul Firdaus al-A'la. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, namkaribisha Ustadh Salim. Karibu sana Ustadh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, ombi letu ni hilo ambao tulikuwa tumewatangazia, na tunaomba, tuko na family 200 na kuna wengine tumewaambia hali yao iko chini sana. Saa hii katika nchi ya Kenya hali ni nzito, kuna watu hata wanalala njaa, yaani watu wanakosa riski ya kula, wanalala njaa. So tuwaomba Waislamu wale ambao wana uwezo kwa ajili ya Allah wafanye hii nusra, shilingi 15,000 kwa kila familia, kama uko na uwezo. Na kama huna uwezo wa shilingi 15,000 unaweza ukachangia 2,000, 1,000, 500, chochote ambacho uko nacho, tukikusanya alafu itafika na tutaweza kuwafuturisha hawa watu. So Waislamu tunaomba, na pia kuna mayatima huwa pia tunawatembelea, hata Ramadhani huwa tunawapitia pia. So tukipata hii itakuwa pia ni wepesi kwa wale mayatima, nao watapata ya kufuturu. So Waislamu inshallah, kwa ajili ya Allah, uko na uwezo, uko na ndugu yako ako na uwezo, basi mjulishe, kwa sababu tunahitaji tu ni family ya 200, ambao hizi family 200 ni wale ambao tumeangalia hali yao kidogo iko chini. Kuna mtu ndio mara yake ya kwanza kufunga, yani tangu asilimu hii ndio mara yake ya kwanza, ndio Ramadhani yake ya kwanza. So tuwaomba Waislamu wale ambao mna uwezo, basi mtufanyie wepesi, angalau watu wapate futari, manake watu wanafunga, futari isiwe ni uzito kwao. Inshallah uko na uwezo, fanya nusra kwa ajili ya Allah. Shilingi 15,000 kwa kila familia. Hii tunaweka package ambayo itakuwa mafuta, unga, nini, basta, nini, kila kitu iko pale. Unaona, tunapatiana kwa family kwa hiyo mwezi mmoja, isiwe uzito kwao, kwa sababu wengine ni mara yao ya kwanza. So Muislamu, toa kwa ajili ya Allah, atakayekulipa ni Allah. Mwenyezi Mungu atawalipa hapa na kesho siku ya Kiyama, because huwa mnajitolea kwa wakati mwingine, na hii tunawaomba katika hii Ramadhani mtushikilie tuweze kumaliza ikiwa na kheri. Tunaomba Mwenyezi Mungu awalipe wote wanaochangia, na yeyote ambaye ako na nia Mwenyezi Mungu amtimizie, na yeyote anayotoa kwa ajili ya jambo fulani, nia aliyotia nayo Mwenyezi Mungu awafanyie pesa, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa katika ummati Muhammad, na pia Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa Waislamu. Tunasema alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Kakangu mimi naitwa Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi wananiita Samuel.
Samueli. Ehe. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Samueli Mkristo.
Niko na swali.
Weka swali kwa kiwanja.
Oh, niko na swali. Nasikia Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu, na sisi Wakristo tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa sana sana kuna vile Waislamu naonanga wanasemanga wanamtambuanga Yesu kama nabii na sisi tunamtambua kama mwana wa Mungu.
Tulia tuwasikie. Ehe.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka nijue ya kwamba katika Ukristo tunatambua Yesu kama mwana wa Mungu. Hata tukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16.
3:16 msomee. Ake sauti yenyewe nasikia mwinjilisti huyo.
Ya Uinjilisti
3:16.
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo katika Ukristo tunajua kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini katika Uislamu mnasema alikuwa ni nabii, alikuwa nini? Sasa hata sielewi kwenda nalo, ndio nilikuwa nataka mnielezee kinagaubaga, mniambia kwamba mnaelewangaje kama Yesu.
Asante sana. Kitu ya kwanza sisi tunavyoelewa Nabii Isa ibn Maryam, kwa sababu wewe umesema ni mtoto wa Mungu. Sisi katika itikadi yetu Waislamu na ukweli ulioko ni kwamba Mwenyezi Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa huyu Mungu. So Mungu hazai, kwa sababu Mungu akizaa kisha ule aliyezaliwa na Mungu apate mtoto, basi Mungu atakuwa ni babu. So Mungu hazai, sawa? Kulingana na imani yetu Mungu hazai.
Sasa na hapa
Mungu ni muumbaji. 42:49 Qur'ani, hebu sikiza namna inavyokuja, alafu huko nitakuleta pole pole.
42-49. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
anaumba pendavyo,
Sikiza, sio Mungu anazaa apendavyo, hapana. Mungu anaumba apendavyo.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Tulia, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume. Alivyotaka akampa Mariamu mtoto wa kiume, lakini Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. So Yesu anabaki ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu.
Lakini na mbona hapa Yohana 3:16 nasema nikatuma mwanangu wa kipekee. Inamaanisha kwamba huyu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Akasema nimemtuma mwanangu wa kipekee.
Asante sana. Narudi huko kwa Biblia, narudi tu nikuelimishe. 5:9 kitabu cha Mathayo. Watu wa Biblia wanaita kila mtu anayefanya tendo nzuri kuwa mwana wa Mungu. Unaona, katika itikadi yao ambayo ni potovu, kwa sababu Mungu hana mwana wala hana mtoto. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, ndio tunamuita muumbo wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, sio kuzaliwa na Mungu. Sikiza habari 5:9.
5:9 kwa kuandika inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. So Biblia inatuambia heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa nani?
Mwana wa Mungu.
So mimi nikipata wewe umekosana na mke wako, mimi kama Salim nikaja nikakupatanisha wewe na mke wako, inafaa uniite nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu. Lakini kwa sababu amefanya kitendo kizuri, So katika Biblia walikuwa wanaona mtu yote anayepatanisha watu wanampa hiyo cheo, wakati tunasema ni makosa.
Kizuri.
So walikosea kutumia cheo cha aina hiyo, na ndio ukaona leo wakawafanya watu wanakuja kuita watu wana wa Mungu, hali ya kuwa hakuna Mungu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na wewe unaona tu hiyo 4:22 kutoka Yakubu pia aliitwa mwana wa Mungu, wakati ni makosa, wangewaita waja wema ama wacha Mungu. Sasa waandishi kwa sababu ni vitu walikuwa wakifikiria terminology gani watatumia katika Biblia, ndio wakatumia hizo. Hebu angalia ingine hii.
Inasema nawe muombe Farao.
Nawe umwambie Farao, ni Musa anatumwa kwa Firauni, nawe mwambie Farao hivi.
Bwana asema hivi,
Yaani Bwana in capital letter ni Mungu, anasema hivi.
Israeli ni mwanangu mimi,
Angalia hapa. Israeli ni mwanangu mimi, na Israeli ni Yakubu, alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Israeli ni mwanangu mimi.
mzaliwa wa kwanza wangu.
Angalia tena, anasema mzaliwa wa kwanza wake. So Biblia katika watu wema ilikuwa inawaita wana wa Mungu. Wacha hivyo, Biblia imeendelea kusema hata malaika ni wana wa Mungu, wakati ni makosa, ni viumbe wa Mungu. 6:1 Mwanzo.
Lakini sana sana
Nakuja huko kwa Yesu tumalizane nako 6:1, kwa sababu sasa hapa
yes.
Inasema kwenye kuandika,
inajaza wana hata wajulikani, utaanza na mgani?
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu
Angalia hapa inasema wana wa nani?
Wana wa Mungu
Wengi mmoja.
ni wengi,
Sasa kwani Mungu alikuwa anazaazaa namna gani?
lakini kuna ule mmoja ambao tunamjua ni Yesu. Lakini hao angalia hao wengine, ukiwa Mkristo kwa Kristo kama sisi tunasemanga hao ni wana wa Mungu, lakini kunaye mmoja ambao ni zaidi yao sana kuliko hao wengine.
So hao wengine ni feki.
Kwa hivyo
Ana zaidi kivipi yani? Zaidi yake ni vipi kwa wengine?
yani, tuseme yeye ni kama tuseme yeye ni wote ni wana wa Mungu, tuseme sisi zote ni wana wa Mungu,
Hebu tueleze. Sisi ni viumbe wa Mungu. Wewe kama ni mwana wa Mungu, nashangaa unafanyaje hapa Mukuru kwa Reuben na unapata shida wakati Mungu ndio babako.
kwa mbinguni.
Sisi Mungu ni muumba wetu, sisi viumbe wa Mungu, si wana wa Mungu.
Lakini tukiwa kama Wakristo, unajua kuna Wakristo na Waislamu. Sisi tunatambua kwamba Wakristo wote, yote yule ambaye ameokoka ama amejua Mungu ni mwana wa Mungu.
Naam. So nyinyi mmezaliwa na Mungu. So kitambulisho yako imeandikwa Evans Mungu.
Na mungekuwa mnakaa na Mungu baba yenu huko mbinguni.
Haijaandikwa hivyo, lakini
Sasa umezaliwaje na Mungu wakati mimi ni kiumbe cha Mungu na wewe ni mwana wa Mungu na unapata shida namna ninavyopata mimi wakati wewe mwana wa Mungu bana?
ni wateule wa Mungu.
Kama wewe mwana wa rais hufai kukaa na shida shida. Sasa itakuwaje wewe mwana wa Mungu unapata matatizo na mimi ni kiumbe cha Mungu na napata matatizo namna wewe unavyopata, lakini wewe ni mwana wa Mungu, si ungekuwa kidogo angalau umeupdate?
Tukiwa katika duniani lazima tupitie changamoto, lakini kule
Ala, kumbe hata wana wa Mungu wanakuja wanapitia changamoto pamoja na viumbe wa Mungu.
Hatari sana.
Hii si ni kitu hatari shwari. Kama babako hata ni chifu hapa ungekuwa kidogo unakaa vizuri. Sasa itakuwaje Mungu ndio babako wakati mimi nakosa mboga ya kupiga jioni na wewe unakosa? Hala.
Na ungekuja na kigari chako hapa hata kama
Sikiza kaka. Hii yote ilikuwa ni kuwapumbaza Waafrika. Waafrika hakuna mtu ni mwana wa Mungu, wala mzungu hakuna mwana wa Mungu. Sisi zote ni viumbe vya Mungu. Qur'ani 4:171, mpaka Yesu kiumbe cha Mungu. Mungu ndo ametuumba zote, na tutarudi kwa Mungu tukiwa kama viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Na kila mmoja wetu atalipwa kwa yale aliyoyafanya.
Na mbona maandiko imesema ya kwamba wana wa Mungu? Hii yenye tumesoma hapa inasema wana wa Mungu.
Hii inasema malaika tu walikuwa ni wana wa Mungu, na ni uongo, kwa sababu malaika tunajua ni viumbe wa Mungu
Aje angalia Biblia Yesu danganya ikasema wana wa Mungu. Haiwezi, hata tumesoma hapa hivi.
kabisa, na sijakataa. Ndio nikakwambia katika, si nimekwambia hata mimi wa Biblia inaniita mwana wa Mungu.
Na mbona unakataa unasema,
Na mimi sio mwana wa Mungu, hiyo ni uongo. Kwa sababu inasema heri mpatanishi, kwa sababu mpatanishi ataitwa mwana wa Mungu. So hata mkora akija apatanishe watu wawili anaitwa mwana wa Mungu kwa Biblia.
lakini maandiko imesema sisi ni wana wa Mungu.
Mimi sio mwana wa Mungu.
Angalia mwalimu.
Mwana wa Mungu na unapata shida hapa wewe. Sikiza, sikiza, atakuja tu, nitakuja kwako. Yaani wewe mwana wa Mungu na unapiga hii kaunda suti. Yaani mwana wa Mungu anavanga kaunda suti duniani. Wewe hivi Mungu mnamchukuliaje? Hivi nyinyi mnamchukulia Mungu ni binadamu kama nyinyi ama nini? Wewe unasikia hizi mbingu hazina pila namna alivyoviumba. Hii jua unaambiwa namna aliyoiumba hakuna mtu anaweza kuisogelea.
Hii ardhi aliambia kun fayakun, ikawa. Hii mbingu ataikunja kama karatasi. Sasa nyinyi mnajichukuliaje kujiita watoto wa Mungu? Nyinyi viumbe wa Mungu.
Lakini maandiko imesema, haijasema viumbe, imesema wana wa Mungu.
Takuja huko 471 ndio nikakwambia hiyo ni mkorogo tu wako.
Sijaridhika hapo,
Nakuja tu huko. Wewe unajiita mwana wa Mungu na matatizo tunayo hapa.
Tayari sana.
Sikiza.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi mwana mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu. Asante. Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake mwetu Mwenyezi Mungu.
Tulia hapo. Da, tuende naye pole pole. Hivi nyinyi ambao mnajiita watoto wa Mungu, mliumbwa na Mungu ama mlizaliwa na Mungu?
Tuliumbwa na Mungu.
Oh. Kumbe wewe uliumbwa na nani?
Na Mungu.
Na mimi niliumbwa na nani?
Na Mungu.
So mimi na wewe viumbe wa nani?
Wana wa Mungu.
Kinachoumbwa kinakuwa mwana au kinakuwa kiumbe?
Hapo sasa inategemea kwa ile njia ya Ukristo.
Sina shida na njia ya Ukristo, utakuja na hiyo njia ya Ukristo.
Kwa njia ya Ukristo, katika njia ya Uislamu.
Mimi nauliza kulingana na elimu, sijauliza kulingana na Uislamu wala Ukristo.
Angalia.
Unajua dini isikupatie ukoroni wa kiakili.
Angalia.
Kulingana na masomo uliyosoma shule, kinachoumbwa kinaitwa mtoto wa aliyekiumba au kinaitwa kiumbe cha aliyekiumba kulingana na elimu ya shule.
Unajua kulingana na elimu ya shule ni tofauti na ya Mungu.
Huko takuja, ndio nikauliza swali ndogo ili nikuelewe.
Tofauti kabisa.
Kinachoumbwa kinaitwaje?
Kiumbe,
Kiumbe. So hakiitwi mtoto.
mtoto.
Umeelewa eh? Ah, malizia. Utaelewa tu. Mimi najua utaelewa tu, malizia. Unajua nyinyi huwa mnabeba ile imani, mnaacha akili nyumbani. Ni makosa kutembea na imani unaacha akili nyumbani. That's why hata ukienda kanisani, anayebarikiwa kwa kanisa kama leo Sunday ni mchungaji peke yake. Aliingia mikono tupu, ametoka na chondo yake imejaa, lakini wewe ulienda na kitu umetoka bure. Ndio hiyo, yeye ndio akabarikiwa.
Lakini inawezekana huna.
Manake yeye akitoka hapo anapeleka watoto wake outing, anapeleka mke wake saloon ama nini, lakini wewe unatoka hapo na mtoto wako na mke wake mkisema kutembea na Yesu mimi napenda, kumbe ni fare imeisha, hamna, yote mmetoa. Sikiza habari, malizia haya.
Enyi watu wa kitabu, msipinduke mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa ni bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Tulia. So hii wewe ambayo uko nayo ni itikadi, sio the fact, ni itikadi ambayo ni itikadi umewekewa na ikajaa katika akili yako. Na Wakristo mimi nawahurumia. Kwa nini nasema nawahurumia? Jana nimeona news hapa, sijui ni area ya Kericho, wanawake kanisani wanachapwa viboko na wanachomwa na moto, ati wanatolewa shetani. Sijui watu wanaangalianga hata news wapi. Mpaka OCS ndio wamefunga hiyo kanisa, wanatafuta huyo mchungaji. Na ukiongea na wale washirika wanasema ati hiyo ni sawa tu, na wananyoroshwa viboko. Na tunasema wachungaji wanafanyanga vizuri, wanyoroshe viboko ndio watu wapate akili. Yaani mwanamke mzima analala chini anawekelewa viboko kama mtoto, ati ni dhambi inatolewa na kiboko.
Lakini unajua nini mwalimu?
Na ndio nakuja kwa swali yako, nakuambia venye watu wamebebwa akili. Hiyo kitu huwezi pata kwa msikiti hiyo. Maanake Waislamu unaenda katika msikiti ukiwa umebeba pia akili zako na umesoma kile unachoenda, sio kubebewa akili. Mpaka askari wanaona hii ni ujinga, wanabidi wafunge hiyo kanisa.
Lakini mwalimu, angalia, hata mimi mnasemanga ati Wakristo wanafanyanga hivyo sana sana, hata Waislamu wengi sana sana, Waislamu wengi tukiangalia vizuri wanapenda kuwa na hasira sana vile sana. Kwa mfano mtu akikosea tu hivi hata utaweza muua, lakini mwamjua kwamba mnasema ya kwamba Wakristo ndio wabaya, bali
Sijasema Wakristo ni wabaya. Nimeeleza itikadi kama hiyo. Hasira kwa kila mwanadamu iko.
Hayo ni maumbile ya mwanadamu.
Maumbile yote ya mwanadamu yote yako na hasira. Na that's why tumeambiwa mpaka dawa ya hasira. Ukiona umepata hasira sana, unaambiwa kwanza uketi chini, kisha uchukue maji utawadhe. Unaona? So kwa sababu binadamu yote ana hasira.
Inategemea umemapproach ule binadamu namna gani.
Lakini ya Waislamu ni sana sana inakwanga.
So hiyo ni hasira. Mimi sijaongea kuhusiana na hasira, nimeongea kuhusiana na binadamu kuchapwa viboko. Na ibara vizuri, usikwepe kwepe. So hii ni itikadi tu uko nayo. Sisi tunajua Mungu ni muumbaji. That's why anaitwa Mwenyezi Mungu, muumbaji wa kila kitu, sio mzazi. Na wewe umeniambia wewe ni kiumbe na Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Swali la pili, sawa. Swali la pili ilo waja tuweke hivi alafu tutaendelea. Swali la pili ni kuhusu tuseme Yesu alisema kwamba atakuja, lakini wakati tukiangalia Muhammad wakati alikufa hatujaisikia tena atarudi atafanya nini, lakini unajua kwamba huyu Yesu atakuja kurudi tena wakati mwingine, lakini Muhammad hatujapata mahali popote tukisikia story yake vile alikufa tu hivi, maneno yake tu iliishia tu pale, lakini Yesu tunajua kwamba alikufa alafu baadaye siku tatu akafufuka akasema nimeenda mahali kuandalia na nitarudi. Lakini huyu Muhammad hakuna mahali tumesikia kwamba atarudi tena kutuandalia mali kwenye aliko, na sisi kama Wakristo ama kama wana wa Mungu tutakuwa katika mali pale.
Wewe kwanza tumemaliza, wewe sio mwana wa Mungu, ni mwana wa babako.
Endelea na hilo swali.
Pili, Muhammad harudi kwa sababu hakuna kitu anakuja kutuandalia, asa tufikishia ujumbe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake ilikuwa ni kufikisha risala, amemaliza kazi yake.
Lakini
Kuja kusema ati atatutengenezea mahali, si tayari tusatengenezewa na Mwenyezi Mungu kabla mbingu ijaumbwa, tulikuwa tusatengenezewa janna, maanake paradise iko tayari. Ikifika siku ya kiyama ni kuambiwa ingieni, tena tunaruzukiwa huko peponi. Sio kama nyinyi muko makao yenu bado haijakamilika. Yetu yalikamilika kabla ulimwengu kuumbwa.
angalia,
43:68 Qur'an. Naja, usiwe na wasiwasi, mbona vitu vidogo hivyo.
sawa sawa sawa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamaliza kazi yake.
43:68. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Yani sisi tumesubiri tu kuingia. Sikiza habari.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu mlio wazuri. Sikiza, sio kama wewe unahuzunika kama nyumba zimejengwa ama zijajengwa, ndio unaniambia ati alisema anaenda kutengeneza atarudi. So labda alienda akakosa sehemu kwa sababu hajarudi.
Au
Unaona? So sisi tunaambiwa ama isakodishwa kwa watu wengine, una habari.
Angalia mwalimu.
Ngoja ndio namalizia. Sisi Waislamu Muhammad harudi kwa sababu atamalizana na shughuli. Malizia. Enyi waja wangu, rudia, enyi waja wangu.
inaendelea kusema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku hiyo mimi sina haja nirudi ati hapa niwatengenezea. Hapana, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika. Kwa nini?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Sikiza, na walikuwa ni Waislamu kamili, ndio tukawa Waislamu.
ingieni bustanini, yaani peponi,
Yaani tunaambiwa ingieni bustanini, yani peponi, paradise ziko tayari zimetengenezwa. Malizia.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So sisi hatutajiria ati kitu ikuje itengenezwe, isatengenezwe, imekamilika. So ni sisi kufanya vitendo vizuri tuingie janna, tuingie paradise. Na Nabii Isa akirudi, harudi kuwachukua Wakristo ama nini? Hapana. Qur'ani, nipe Qur'ani hiyo ya nini, tumpige hadithi moja hapa ndio aelewe. Nabii Isa akirudi anafanya shughuli gani? Hakuja ati kwa sababu ya kuwachukua Wakristo, hapana. Nabii Isa ibn Maryam ni Muislamu ndugu yetu, na tunafurahia sana kuwa Nabii Isa ni Muislamu ndugu yetu, na tunasikia uchungu mkisema yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni Mungu. Tunawashangaa, mnatuacha wapi sisi ndugu ya Mungu wenu, wakati huyo ni ndugu yetu?
Sawa.
Mbona mnatuwekaeka kando?
Niko na
Sasa mimi ingekuwa ukija hapa kwanza unapiga magoti ndio uniheshimu, kwa sababu mimi ndugu ya Mungu yako.
Wanamuita mwana wa Mungu.
Na ibara nzuri eh? Kwa sababu Yesu ndugu yangu. Sikiza habari inasemaje, akirudi inakuwa namna gani? Angalia hapa na macho yako.
Narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu.
Asante.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, by him in whose hand my soul is, surely Jesus the son of Mary alayhi salam will shortly descend amongst you Muslims.
Na Atateremka miongoni mwenu nyinyi Waislamu Yesu mtoto wa Mariamu. Lakini nyinyi ukienda kwa Mkristo muulize Yesu atarudi namna gani, anakuambia Yesu atarudi kama mwizi. Mnajuaje kama mlimchoma tayari?
Waizi hapa wanachomwa. Nyinyi ndio mnatuambia Yesu atarudi kama mwizi. Mnajuaje kama kapigwa risasi na askari huku?
Inawezekana alirudi akapiga marisasi.
Hey, na ndio mnamsubiri, kumbe hamna.
Lakini
Sisi yule anayerudi tunaambiwa anarudi miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Malizia.
malizia.
Yeah, and will judge mankind justly by the law of Quran.
Na atakuja, atakuwa ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atatumia Qur'ani kuwajaji watu. Malizia.
A just ruler.
SJ Serula atakuwa kama kadhi. Malizia.
He will break the cross.
Atakuja kuvunja vunja misaraba, maanake anaondoa hiyo imani ya misaraba. Na ndio unaona kuna makanisa mengine wajanja sana, waliposoma hii hadithi wakajua Yesu akirudi atavunja vunja misaraba, wakaondoa misaraba katika kanisa yao. Moja wao ni SDA, waliondoa misaraba waliposoma hii wakajua Yesu akija anavunja vunja hii misalaba, wakaiondoa. Lakini wewe na kanisa yako mkabakisha misalaba.
Sasa mmemaliza mapato?
Inawezekana taanzia hapo soma.
Sawa, angalia sawa. Kwa hivyo swali langu ni kama hiyo ilikuwa ni hadithi. Kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 14 tuanzie mstari wa kwanza soma.
14:1
14:1 ukiteremuka.
Soma hiyo, soma tusikie, soma hiyo haraka haraka tusikie hiyo.
14:1 uteremuke.
14:1. Yohana inasema msifadhaike mioyoni mwenu.
kitabu cha Yohana,
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Na mimi muamini Mungu na nani?
Na mimi
Na mimi ni nani? Yes.
Yesu anasema mwamini. Naam,
Yeah.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yes. Naenda kuandalia mahali ni Yesu.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
kwangu
ili
Nili nilipo
nilipo mimi nanyi muwepo.
nanyi mwepo. Alafu teremuka kidogo.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia
Thomas akamwambia. Kwa hivyo imesema kwa hivyo imetuambia kwamba Yesu Kristo kuna mahali ameenda kutuandalia.
Thomas
Ni maandiko imesema. Hii ni Biblia. Imesema kwenye alipo nasi tutakuwa katika mahali pale. Lakini nyinyi Waislamu mnajua mnasema ya kwamba Yesu, na maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye njia. Hakuna yeyote yule atakayeenda kwa Mungu, kwa Baba ama kwa Baba ambao ni Mungu bila kupitia yeye. Bila kupitia kwa Yesu. Kama upitii kwa Yesu hauwezi fika kwa Baba. Maandiko yanasema hivyo.
hiyo utakuja hiyo. Unajua umetoa hoja mbili ukaruka.
Kweli ama kweli mwalimu?
Hiyo kwanza ni ya uongo. Kwa nini?
Si ya uongo, hii ni ndiko.
Si mimi ndio umepatia nafasi? Mbona wewe ukiongea mimi na nyamaza?
Sawa sawa sawa.
Watu wa Nabii Musa walipitia kwa Yesu?
Lakini maandiko
No, nenda pole pole ili tuelewe. Alafu narudi hiyo 14:1. Unajua elimu haitakangi pupa, elimu inataka pole pole. Wewe umeniambia hakuna mtu atafika kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
yes. Kabisa kabisa.
Swali ndogo niko nayo. Watu wa Nabii Musa walipitia kwa Yesu?
Unajua hii Nabii Musa ilikuwa ni agano la kwanza.
Asanti. Goja, watu wa Elia walipitia kwa Yesu?
alipigia
Ibrahimu.
Ibrahimu alipitia kwa Yesu?
Ibrahimu ilikuwa ni wakati wa Yesu, Yesu hakuwa amekuja.
Asanti. So kuna watu wataenda peponi bila kupitia kwa ye?
Lazima upitie kwa Yesu. Unajua, angalia.
Ala, ndio nataka tuelewane. Goja kidogo, usiende mbio.
Angalia mwalimu, angalia mwalimu, angalia mwalimu, nisikize.
Unanikimbiza na mimi nataka unipeleke pole pole.
Sikukimbizi.
Swali yangu imekuwa ndogo. Watu wa Musa waliambiwa na Mungu wamwamini Musa na wamwamini
Wamwamini Mungu.
na wale walikataa Musa wakaambiwa hao ndio wataenda moto.
motoni,
Motoni
Asante. So wakati wa Musa hakuna kumwamini ye. Wakati wa Nuhu waliambiwa wale watakaoamini Nuhu ndio watakaokolewa na ile jangwa ya ma.
na maji
So wale walimwamini Nuhu ndio waliokolewa,
ndio waliokolewa.
aliokolewa.
Sasa
lakini hawakuamini Yesu kwa sababu Yesu hakuwa.
Lakini swali ni hii.
Ngoja kwanza, kama swali yako utalete. Najua kwanza ngoja, nataka nikufungue pole pole ndio tufike huku sasa.
Tutafika.
Tafika huko. 14:1 uliotoa. Alafu kama mtu ana swali asiongee sana. Namalizana na huyu na kukaribisha kaka. Sawa? Swali ndogo nakuja kwako 14:1. Sawa. Ngoja nataka tuende naye vizuri.
Tuko sawa?
14:1 umenisomea kuwa Yesu ameenda kuandaa nini?
Yes. Mahali.
Mahali. Na anasema akipata hiyo mahali atakuja afanye nini?
Kutuchukua.
So tangu Yesu aende ni miaka ngapi?
Anataka tukaweza kutubu.
Sijauliza kutubu, sijauliza kubadilika.
Anataka tukaweza kubadilika.
Nimeuliza tangu Yesu aende ni miaka ngapi?
2025.
Asanti. So na Yesu anasema akipata mahali atakuja awafanyeje?
Atirudia mwalimu.
Yesu anasema hapa vyenye umesoma, nikienda kuandalia mahali nakuja ili niwachukue.
Niwachukue tena.
So Yesu tangu hiyo miaka yote bado hajapata mahali.
Amepa si atajapata.
Hao waliko
Ala, na amesema ahadi yake ni moja. Amesema nikipata nakuja kuwafanyaje?
Nimeenda kuandalia.
Na nikiandaa nakuja kuwafanyaje?
Ameenda kuwachukua.
So mpaka sasa hii bado hajaandaa, kwa sababu ahadi yake ni ndogo, nikiandaa na wachukua.
hajapata
So angalia miaka 2000 na kitu
Unajua nini mwalimu?
na juu.
anakanyaga sehemu, anaambiwa hapa kuna wenyewe, ndio unaona hajapata.
Anakanyaga sehemu nyingine anaambiwa
Akikanyaga hii sehemu anaambiwa hii usiguse, hii ni ya wenyewe. Na ndio akakwambia kwa Mungu kuna makao mengi, tayari makao yapo, na ndio unaona ya Waislamu tayari iko, lakini yenu anasema naenda kuitafuta tafuta, nikipata tu naja kuwachukua.
Angalia mwalimu.
Sasa hiyo miaka yote ametafuta hajapata.
Angalia sivyo mwalimu. Maandiko yamesema ya kwamba sivyo. Kwa hivyo ni vile anataka katika Ukristo. Njoo nyinyi Waislamu ni tofauti na ni tofauti na Wakristo. Wakristo unajua kwamba kuna wakati atakuja. Kwa hivyo
Atakuja lini? Hebu tueleze, atakuja lini?
wakati kila mtu amebadilika,
kwa hivyo kwa
Wapi andiko? Goja, wapi andiko Yesu atakuja wakati kila mtu amebadilika? Andiko gani? Kwa Biblia, isiwe ni mambo ya kichwa ya kanisani. Wapi andiko Yesu atakuja wakati watu wamebadilika?
tutole andiko.
Andiko gani?
Andiko gani ndugu yangu?
si andiko gani, lakini atakuja kama
Sina shida. Unajua, angalia, tatizo ya hapa haikuangi kama kanisani. Hapa inakuanga unaleta hoja na unatoa andiko, sawa? Na ndio unaona nimekupeleka polepole, sawa? Wewe umeniambia Yesu atarudi wakati watu wote watakuwa wamebadilika.
atarudi.
Hiyo andiko sijaipata wala sijaisikia, nimesikia na wewe. Na hata watu wanataka wajue ni mwaka gani anarudi ili wajiandae. Na mbala vizuri eh? Kwa sababu watu wengi walitabiri atarudi 2002, haikurudi. Kuna ule wa Uganda, sijui alikuwa anaitwa nani ule mchungaji wa Uganda?
Yule John Kibwetera
John Kibwatera aliweka Wakristo kwa kanisa, akamwambia Yesu anarudi, wakauza vitu vyao vyote wakampatia yeye. Alipojua hakuna Yesu anarudi atapeleka kesi, akachukua petroli akawachoma hapa Uganda watu 800.
zaidi ya 800 ndani ya kanisa moja.
Ukienda hata saa hii imewekwa kama museum, watu wanaona hapa Uganda watu walivyochomwa. Sawa. Mwingine naye akakuja hapa Kenya akaambia watu wafunge waende wakamuone Yesu, wamefariki, serikali imefunga hiyo eneo hapa hapa.
Mackenzie.
So jina ya Yesu imekuwa ni kama product ya kuibia watu kwa njia nyingine, kwa sababu wanajua ukiambiwa tu Yesu unaamini mzima mzima. Na ndio unaona ule Mackenzie kafaulu kwa sababu alitumia jina ya Yesu, fungeni mkamuone Yesu. Lakini yeye alikuwa kila ugali na nyama vizuri sana, maana yeye hataki kumuona Yesu. Na ndio unaona hata wewe ukienda uko na shida kanisani, kwa mfano unataka kununua shamba, wewe unaambiwa wacha tukuombee. Lakini mchungaji akiwa na shida ya kununua shamba anafanya mchango.
Twende sana.
Maanake kwake maombi hayaendi, lakini kwenu maombi ndio yanaenda.
Lakini unajua nini?
Nini haya?
Haya, tusirudi huko.
Angalia mwalimu. Angalia.
Hii swali ndio nataka tumalizane naye. Huyu Yesu nataka nijue vizuri, akirudi katika ule ufalme ambao tunaambiwa ni Yerusalemu mpya inayorudi, Wakristo watakuwa ndani Yerusalemu mpya?
Wakristo wale ambao ni wateule wake watakuwa ndani.
Andiko.
Kuna andiko yoyote Wakristo watakuwa ndani kwa ufalme wa Yesu? Andiko yote inayotaja Wakristo watakuwa, ili tusome.
Si tumesoma hii imetuambia kwamba kwenye angalia
Hii haijataja yoyote, hii
Sema yote.
amesema
haijataja. Nimeuliza sasa Wakristo,
kwenye aliko tutakuwa pale. Inamaanisha
hiyo hajataja Wakristo, usijaze.
angalia inamaanisha
Inasema namshuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno katika unabii wa kitabu hiki, tulia,
lakini
Mwenye ataongezea mapigo.
usiongee sana, Mungu atamuongeza mapigo. Sasa wewe usiongeze Wakristo pale.
angalia hatujaongezea mwalimu, maandiko imesema ya kwamba kwenye alipo inamaanisha kwamba ni Wakristo.
Sasa nani alikuambia inamaanisha ni Wakristo?
Inamaanisha ni sisi.
Na mimi nikisema ni sisi Waislamu.
Hapana, imesema Wakristo.
Sasa wapi?
Wapi?
14:1 Rudia uone kama kuna mahali
Angalia, hebu.
Inasema 14:1 kwenye kuandika, msifadhaike, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. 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 Huyu ni Yesu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ehe. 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 Ni watu gani ambao watakaribishwa?
kuna watu wametajwa hapo.
Ni minyama ama ni binadamu?
Wakristo wako wapi?
Yesu amesema hivi, ndio nataka tuende, hakuna shida.
Ni waumini. Angalia, ni waumini.
Hakuna shida. Waumini hawa tumeambiwa ni wale wamemwamini ye.
Yesu, kabisa.
8:31, tuone nani walimwamini Yesu. 8:31. Maana nataka tuende pole pole.
Tuko sawa?
8:31. Kitabu hicho hicho cha Yohana.
Inasema kwenye kuandika, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Kumbe Yesu anasema wale waliomwamini wanaitwaje?
Wayahudi.
Rudia ndio asikie, sio Wakristo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi si Wakristo, waliomwamini.
Basi Yesu Ala, kumbe Yesu anasema wale waliomwamini wanaitwaje?
Wayahudi
Wewe usimjibie. Mbona hii maiki yaongea? Sasa wewe tulia tu hivyo. Tumalizane na huyu mchungaji. Huyu ni mtu ambaye nimeona ni mtu pale kanisani anaguruma vizuri.
Pale mheshimiwa
Anasema utapata gari mwaka huu. Sijui nani alisahau hiyo gari ndio wewe uende uipate. Gari ukitaka lazima ufanye kazi ndio uweke pesa ununue gari.
Angalia mwalimu.
Mwaka ya kufaulu utapata nyumba. Nyumba nani atasahau nyumba? Lazima utafute pesa ununue mawe na ulipe fundi ajenge nyumba.
Angalia mwalimu.
8:31 andiko limesema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Swali yangu ndogo, wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho? Je, wataenda kwa hiyo nini ya Yesu, hiyo Yerusalemu ya Yesu mpya?
Lakini angalia ametamka pale nitakuja kwa nitawakaribisha.
Ndio swali yangu iko.
Kwa hivyo hajasema Ukristo wa Kristo, lakini amesema
hajasema Wakristo.
Asanti.
nitakuja kuwakaribisha.
Hajasema asanti.
Kwa hivyo ni watu gani ambao watakaribisha?
Sasa hajasema Wakristo ni watu gani atakaribisha?
Wale ambao wamemwamini.
Ndio swali yake 21:9 Ufunuo wa Yohana limejibiwa 21:9.
Angalia kidogo, angalia kidogo mwalimu. Kidogo kidogo kidogo.
Nakupa nafasi.
Amesema kwamba ile nitakuja kuwakaribisha inamaanisha kwamba ni Wakristo.
Hiyo usiongeze.
Usiongeze bro,
Usiongeze.
Wakristo. So
usiongeze.
Unajua hiyo yako ya kujiwekea, hata ukipatana na mpagani, mpagani atasema ni mimi mpagani kwa sababu haijatajwa ni nani.
unajua nini? Imesema kupitia kwa Yesu. Hakuna mtu yeyote ataenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu.
Huko ndakuja. Wacha nimalize hii. Nani wanaoingia katika hiyo ufalme? Sikiza habari.
Na wacha wakati tunafanya upasuaji taratibu,
Utaratibu tu upasuaji, tufanye postmortem, alafu tutoe zile nini, alafu tushone kidonda.
Tuko sawa, tuko sawa.
tusione tupige nyuzi.
Sikiza vizuri.
Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Teremka pole pole. Teremka.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu, yaani Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Tulia. Huu ndio mji inasemekana ni mji wa Yesu, Yerusalemu mtakatifu, unashuka kutoka wapi?
Yes. Mbinguni.
Wacha tuone kama Wakristo watakaribishwa ndani. Sikiza habari.
wenye utukufu wa Mungu,
Tena unakuwa na utukufu wa Mungu.
na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri.
Asanti. Asanti.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12,
Kwanza hiyo mji ambao Yesu anaenda kuandaa uko na milango 10 na ngapi?
12.
12.
Asante, malizia.
na katika ile milango
Na katika ile milango
malaika 12,
tena kuna malaika 12, yani izidi 12.
na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Allah, kumbe kila mlango kumeandikwa jina la Waisraeli.
Israeli.
Mimi kama Kikuyu jina langu hali.
Si ati aliko.
Ala, rudia asikie.
Angalia kabila, angalia, inasema 12
Tulia. Rudia.
Na majina na majina na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ala, Kenya tuko kwa makabila ngapi?
Ngapi?
40 na ngapi?
ni mengi.
Tuko 43.
42.
42.
Sio 42, tuko 43, tuliongeza kabila ya Washona. Kwani wewe ulikuwa wapi wakati Uhuru alipatia Washona kabila ikaongezwa ikawa 43? Hivi nyinyi Kenya yenu mnaishi kama mko nje? Tuko 43, waliongeza Washona.
Sawa, waliohamia kutoka Zanzibar, sio Zanzibar, Zimbabwe.
Zambia, Zimbabwe.
Kwa hivyo
Miaka tulia. So tuko kabila 43. Lakini Yesu anasema hapana, yeye ile anayokuja nayo ina kabila 10 na ngapi?
12.
Sasa wewe utaingilia kabila gani hapo? Malizia.
Hapo ukipita tu utapigwa kibao hapa.
Hapo utapigwa kofi na ni malaika amesimama pale. Ukikuja tu anakuuliza wewe kabila gani? Ati Mkisii. Kofi. Wewe kabila gani? Kikuyu. Kofi. Wewe kabila unaondolewa pale. Sikiza habari, malizia.
Upande wa mashariki milango mitatu.
Na upande wa mashariki ni milango mitatu. Kumbuka hiyo ni mitatu upande wa mashariki.
Upande wa kaskazini milango mitatu.
Hiyo ni 6 sasa.
Na upande wa kusini milango mitatu.
Hiyo ni 9.
Na upande wa magharibi milango mitatu.
Hiyo ni 12.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12.
Hata misingi ya ile ukuta ni 12. Maana yake ukiongeza ya 13 mji unaporomoka. Sasa wewe una nafasi pale.
Lakini
Na ndio wanafunzi wa Yesu walimuuliza swali akiwa hai. Manake waliposikia namna anavyoongea ongea wakaona kama wao hawatakuwa na nafasi, lakini waliambiwaje? 19:67 Mathayo. Wewe Mkristo upatikani kwa Yesu, unadandia gari mbele wakati gari inafaa udandie nyuma.
Utapata ajali.
Utapata gari ajali kwa sababu dereva hataona mbele. Sikiza habari.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Angalia, hawa walikuwa ni watu wajanja, wanasema wewe Bwana Yesu bwana, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Lazima uulize utapata nini basi. Huwezi kwenda kufanya kazi bila kujua mshahara yako ni gani. Malizia.
Hamna duniani. Yesu akawaambia,
Yesu sasa alipoona hawa wameanza kudemand akawaambia,
amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Allah, kumbe Yesu anasema wapanga watu wake, anawaambia hata katika ufalme wake watakaa viti 12 wakihukumu kabila ngapi?
12. Sasa
Yako itatoka wapi ya Mluya?
Sasa hiyo kwa kabila 12, 12 tribes of Israel, inamaanisha kwamba hata sisi tuko katika ndani hapo katika hiyo 12 tribes of Israel, hata sisi tuko
Wapi?
Mko pale? Asante, hakuna shida. Si umesema mko pale?
Tuko pale.
Wacha tuulize Biblia. Je, huyu yuko 7:4? Sasa cha Ufunuo tuangalie kama yake ya Waluya iko. Mbona tuangalia tu pale? Mbona vitu viko wazi? Unajua ukienda kotini vitu iko wazi. Hebu sikiza.
Mambo yako
Wailile buya kabisa. Wailile buya.
Inasema nikasikia hesabu yao
Nikasikia hesabu yao.
waliotiwa muhuri katika kila kabila wa Israeli,
Watu wa Israeli wanajulikana mpaka hesabu yao. Hesabu yao ni ngapi?
watu 144,000 wa kabila ya Yuda, 12,000 waliotiwa mihuri,
Watu wangapi?
144
Na Kenya tuko watu wangapi?
milioni 58.
milioni. Lakini unajua ni
Sio milioni, tuko milioni 52, 53 naenda.
angalia mwalimu.
Ngoja tusikie makabila yao tuone kama wewe utaingilia kwa gani sasa.
Wa kabila ya Yuda
Sikiza, kuna kabila ya Yuda na inajulikana.
12,000 waliotiwa mihuri. Wa kabila ya Rubeni 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Gadi 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Asheri 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Naftali 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Manase 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Simeoni 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Lawi 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante.
Wa kabila ya Isakari 12,000 waliotiwa muhuri. Wa kabila ya Zabuloni 12,000 waliotiwa muhuri. Wa kabila ya Yusufu 12,000 waliotiwa muhuri. Wa kabila ya Benjamin 12,000 waliotiwa muhuri.
Ndio hiyo.
Moja na
Sasa wewe Mluya unaingilia kabila ya Benjamini ama unaingilia kabila ya Asheri ama ya Gadi ama ya Rubeni ama ya Yuda, kwa sababu makabila iko tayari.
hebu tuoneshe.
Sasa wewe unachomokezea gani?
Angalia yetu ni katika hii ya Yusufu.
Wewe unaingilia kwa Yusufu.
Tunaingilia Yusufu.
So wewe sio Mluya wa kutoka manake Waluya tunajua mpaka nini yao, lineage yao iko. So wewe usajitoa kwa Waluya usakimbia kwa Yusufu.
Angalia mwalimu. Tutaingilia kwa Yusufu kwa sababu
Oh, so ngoja kidogo. So wewe utakuwa sasa umejifanya Myahudi wakati wewe sio Myahudi.
Si hivyo, lakini sasa
Ni hivyo kwa sababu ukiingilia kabila ya Yusufu wakati Yusufu ni Wayahudi wale.
angalia mwalimu, maandiko yanasema ya kwamba katika uzao wa Ibrahimu. Ina maana ya kwamba katika uzao wa Ibrahimu hata sisi Tuko katika mahali pale. Kwa hivyo
Uzao wa Ibrahimu haukuwa Wayahudi.
hauko Wayahudi, hiyo ni mfano tu nimetoa.
Sikiza nikufunze, ndio nakwambia. Uzao wa Ibrahimu, ukiangalia Ismaili ni uzao wa Ibrahimu na wengine, lakini uzao wa hawa wana wa Israeli unatokana na mtu mmoja akiitwa Yakobo peke yake, ndio amezaa watoto 12 ambao ni kizazi hichi cha Mayahudi. Sasa wale wengine wako kando. Sasa hiki kizazi ndio kinapromisiwa. Sasa wewe unasema unaingilia kwa kabila ya Yusufu, maanake wewe unataka kujifanya Myahudi na wewe si Myahudi. Maanake hapa Kenya tungekuwa na polisi wa immigration angekushughulikia, kwa sababu sio vizuri ukae hapa bila makaratasi.
Hata passport huna.
Maanake wewe ni Mkenya lakini unadai wewe ni Mwisraeli. Afadhali ukae tu huko kwenu Israeli, utuache Kenya hapa na amani.
Kwa sababu unajua mwalimu nini? Katika hii uzao ilikuwa tu imeandikwa. Kwa sababu tuseme kama ni uzao wa mtu fulani, uzao wa nani, uzao wa nani, hii ilikuwa imeandikwa. Kwa hivyo kupitia hiyo uzao na sisi tulikuwa kupitia huo uzao tukatokea kutoka pale. Kwa hivyo
Sasa wapi andiko mmetokea katika uzao wa Yusufu? Iko wapi hiyo andiko?
Thibitisha maneno yako kwenye maandiko.
Mbona Waluya hawakuandikwa?
Hata Waislamu hawajaandikwa.
Sisi Waislamu hatuko hapo. Waislamu sisi tuko hapa 40 40 Qur'ani, sisi hatuko hapo, sisi tuko humo bana.
Hawajaandikwa.
Tuko huku kwenye bahari kubwa.
Sisi tunaenda peponi bila kupitishiwa makabila hii na hii, hapana. Sisi alhamdulillah kwa kuwa Muislamu neema kubwa. Maanake nilikuwa msafiri natafuta kabila yangu huko nikakosa, nikahama nikawa Muislamu.
Hiyo bora mnataka kupitia sisi
Alhamdulillah nashukuru. Sikiza 40 40, sisi yetu iko wazi, hakuna mambo ya kupitia kwa makabila, hapana, yetu iko wazi. Sikiza habari Qur'ani 40 40.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Afanye ubaya hata alipo ile sana huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Asante. Aha. Basi Waislamu wasaambiwa, maadamu wewe ni Muislamu umetamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, unaambiwa ingieni peponi tena mruzukiwe humo bila hisabu.
Waliokuwa
Lakini kwa Yesu mji lazima makabila yamewekwa, tena malaika 12, tena wanakuangalia vizuri, wakikuona wewe abugusi wanakuambia songa, siende kwa sema ya kwa ile buya, hapana, wanakuambia songa.
usiende kuongana
Angalia mwalimu, katika hiyo wakati wa Yesu atakuja ama wakati hiyo itafika, hatutakuwa na tuseme hii ni kabila fulani, ni kabila fulani. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni tribe gani, ni tribe gani Yesu ama Mungu. Mungu ajuangi mambo na makabila. Ile kabila Mungu ajuangi na mambo na makabila.
Umedanganya.
Kweli?
Yesu hajakuja kutafuta kila mtu aliyepotea. Yesu anasemaje? 15:24 kitabu cha Mathayo. Mbona ako specific vizuri? Tena pale mwanamke mmoja, hebu anza 21 kwanza tumfunze kitu hapo. Mwanamke mmoja alijaribu kudandia, akakatazwa. Yesu kamkataza. Yesu hahitaji watu wengine kuenda kumzingizia pale, hapana. Yesu alikuwa akiweka mipaka. Sikiza habari.
14 25
15:21. Nianzie 21. Unajua hawa huwa wanasema ati wale wanasoma kifungu moja, hapana. Anza 21 teremka mpaka chini, ndio roho yake kwanza isafike vizuri, ndio akitoka huko atamke shahada vizuri. Maana huyu atakuwa Muislamu mzuri.
utapendeza Bilal.
Tena tunamuita Bilal. Ngozi nzuri. Sikiza habari.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaenda pande ya Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Sikiza, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile, kumbe yeye sio mmoja wa hawa, ni wa ile mipaka. Akafanyaje?
akatokea akampaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana pepo.
Asanti. Asanti.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alipomwangalia akajua huyu sio mwenzetu huyu. Yesu hakumjibu kitu, akanyamazia. Na wewe ni kwa mfano unaomba mtu nipatie shilingi 10, anakuangalia na kunyamazia. Maana yake hapa Kenya tunasema amekulenga. Mazizia.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba
Wanafunzi pia walipochunguza wakajua huyu si mwenzetu huyu. Wakaendea Yesu akamwambiaje?
wakisema, mwache ende zake,
Yaani anaomba msaada, wanafunzi wanachochea, anasema huyu mwache aende zake. Maana wasagundua huyu si mwenzao. Wacha wewe uko hapa Kenya. Ule alikuwa ni wa ile mipaka tu na anamuona Yesu ndio huko macho kwa macho. Wacha wewe unasikia. Malizia.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Mwanamke hajapiga kelele, alikuwa anaomba msaada, lakini wanafunzi wanasema huyu anapiga kelele. Malizia.
Akajibu akasema,
Sasa Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Allah, Yesu akasema mimi sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli, hebu soma vizuri hapo.
Allah, hebu muonyeshe asome vizuri.
Soma vizuri.
Mpole pole.
Akajibu akasema, Akajibu akasema, sikutumwa.
Si vyema. Si vyema. Wapi hapo tena?
Hapa 24.
15:24 hapo, anzia hapo ndio unateremka tulia.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey. Allah, Yesu akajibu mara ya pili sasa akasema, mimi sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli
Na Israeli tumepata ni kabila 10 na ngapi?
12.
Malizia tuone kama mwanamke kasaidika.
Hicho ndicho kilichopotea.
Mbona vitu viko?
Lakini angalia mwalimu.
Nitolee hiyo. Ngoja kwanza tumalize.
Anaendelea kusema, naye akaja akamsujudia akisema,
Sina maliza nakupa. Mwanamke hakutosheka, akaja akamsujudia sasa mara ya pili akimuomba kabisa. Anamuomba nini?
Bwana unisaidie.
Anamwambia tafadhali nisaidie, hata kama mimi sio Mwisraeli mwenzenu nisaidie. Sikiza majibu ya Yesu ya pili.
Akajibu akasema,
Sasa majibu ya pili ndio makali kuliko ya kwanza. Yesu anajibu majibu ya pili, anasemaje?
si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anamwambia we mwanamke, sio vizuri nichukue chakula cha watoto nitupie umbwa. Chakula ni neno la Mungu, watoto ni wana wa Israeli, umbwa ni watu wa mataifa ambao ni mimi na wewe. So Yesu anatuita umbwa.
Hiyo nayo ni hiyo.
Haya, ngoja tuulize Yesu kama anasema tamka hiyo.
Yes.
15:24, piga fafanuzi yake mpirimanto pole pole aone.
Maelezo yake
Usije ukasema Yesu hajatuita umbwa. Kwa Biblia akatuita umbwa, lakini hajatuita ile kubwa.
Hajatuita. Hajatuita.
Sikiza, alituita gani? Mbona imeandikwa 15:24? Muonyeshe maelezo yake ndio aone vizuri.
Ufafanuzi.
inasema
Ufafanuzi
Fafanuzi yake 26 hapo, 26 15 26.
Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Wayahudi, sikiza, wao Wayahudi wanajua wao ni wana wa Mungu waliopata ahadi ya wokovu. Sikiza habari.
Basi kabla ya wapagani,
Basi kabla ya wapagani,
Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Yesu alijilazimisha kuwashughulikia Wayahudi kabla ya wapagani. Malizia.
Wapagani
Wapagani ambao si Wayahudi
waliitwa na Wayahudi kama mbwa.
ndio Yesu alitumia umbwa. Wapagani ambao si Wayahudi walikuwa wanajulikana kama umbwa na wale watu Wayahudi. Malizia, kama Yesu alikataa si umbwa.
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo
Yesu alipokuja akapunguza ukali wa maneno ya kuwaita watu ambao si Waisraeli umbwa. Yesu anapunguza makali akisemaje?
akisema, mbwa wadogo.
Allah, kumbe Yesu alisema tusiitwe umbwa ile kubwa, tuitwe umbwa Unajua sijaandika, hebu angalia kama ni handwriting yangu hii.
wadogo.
Hii kitabu yote sijaandika kaka, nimenunua tu kwa duka.
Sio kumshtaki mwalimu haja.
Usije ukanistaki bure, manake mimi naenda naonyeshana ndio hii na nimenunua kwa Biblia nini bookshop. Yesu anasema hawa wasiitwe umbwa hivyo, waitwe umbwa wadogo, kwa sababu wanajilazimisha kwa mahali ambapo si pao.
Lakini angalia mwalimu, mimi vile najua ama katika Ukristo hakuna mahali ambapo tumepata Yesu akitusi watu umbwa. Hiyo sijaiona hiyo.
Ala, so Biblia ya uongo hii.
Hiyo sijaiona.
So Biblia ya uongo.
Nimejionea leo.
Wewe umeona leo. Uko na smartphone, uko na smartphone. Uko na smartphone. Afungua 15:24.
Imesima.
Oh, imezima. Asante.
Yako nayo.
Ukienda nyumbani hakuna shida.
Angalia, wacha wanisomee, wacha
Hakuna shida, ndio nikakwambia ukienda nyumbani fungua 15:24 utaona akiwaita hivyo Mathayo.
Mathayo.
Mtu ambaye si Mwisraeli alikuwa anajulikana kama umbwa mpaka leo, na ndio unaona Waisraeli mpaka leo wana desturi ya kutemea Wakristo mate.
Na mbona mwalimu nataka
Ngoja na nataka nikuonyeshe, na hapa najua kuna watu wanaonanga mpaka hizo video za Israeli, wakiona Mkristo pale wanamtemea mate, ni desturi yao. Maanake wanasema hawa ni watu wachafu, hawafai kuja hata hapa Israeli. Na ilikuwa imebaniwa Kristo kuingia katika kule Israeli. Wale Wayahudi hawataki kabisa, kwa sababu Israeli ukiangalia Mayahudi ndio wako na percentage kubwa, Waislamu wako 18 to 19%, lakini Wakristo ni 1.9% ambao ni wale ambao wamekuja watalii.
Wayahudi sema
Wayahudi kuwa Mkristo piga ua, nakwambia hakuna kitu, hiyo ni kosa la jinai, kwa sababu wanajua ukweli mahali huko.
kosa la jinai. Huo utafungwa miaka shetani.
Lakini Wayahudi wanasilimu day by day, maanake wanajua Uislamu ndio dini yao na ndio dini ya ukweli. Lakini nyie mwajilazimishia kwa watu ambao kwanza hawatambui. Mimi naona usije ukashikwa na pressure.
uko sawa,
Niko sawa.
tunaendelea vizuri.
Usije ukapigwa na pressure. Ahadi ya Mungu unaijua we? Ahadi ya Mungu alikuwa ameahidi Yesu analetwa kwa watu gani?
Kwa wenye dhambi.
13:23 Matendo ya Mitume. Muonyeshe.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Mungu aliahidi Yesu anakuja kwa watu gani? Ati kwa wenye dhambi. Nani aliyekuambia? 13:23 Matendo ya Mitume, muonyeshe aone na macho yake.
13 hii 23.
13:23.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwaletea Israeli Mwokozi,
Sikiza vizuri.
Mungu aliwaletea Israeli wokovu.
Mungu amewaletea. Asanti. Nani huyo aliletewa?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Hey. So Mungu aliahidi Yesu atamlete kwa watu gani? Hii maiki yafanya kazi.
Imeharibika.
Rudia ndio asikie vizuri. Unajua sijaandika mie.
Inasema katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo, ukianza juu ni Daudi anayezungumziwa.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi kutokana na uzao wa mtu huyo.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Na tunasema ahadi ya Mungu haivunjiki milele.
Amewaletea, sawa, nimesikia amesema amewaletea Yesu kama kuwa amewaletea Yesu.
Ameletea nani Yesu?
Sisi sasa.
Rudia tuone kama ni nyinyi.
Ni sisi.
Rudia. Mbona imeandikwa?
Usipate pressure ndugu yangu bure hapa.
Si tuko sawa.
Rudia. Rudia ona kama ni sisi.
Tuko sawa mwalimu.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli, specific Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Hey. Ahadi ya Mungu haivunji.
Haifunjiki. Lakini amewaletea Yesu
Ameletea nani Yesu?
wa Israeli.
Na ahadi ya Mungu haivunji
Haivunjikangi milele.
milele. So milele yote Yesu atakuwa amepelekwa kwa kina nani?
Si kwa Waisraeli.
Oh, so wewe unaivunja ahadi ya Mungu, naenda pumzika. Haya, karibu brother. Naona wananiita Salim.
Salim, nami naitwa Julius.
Julius, asante. Unajua Julius, kuna ile Julius Kambarage Nyerere. Hiyo ilikuwa jina kubwa pia tunalikuwa tunasikia wakati zama hizo.
Sasa
Asante. Ngoja kwanza usiende mbio. Mimi Muislamu, wewe Mkristo.
mimi ni Mkristo.
Asante sana. Umeokoka?
Nimeokoka.
Asante sana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Asante sana. Takuja huko, hata hakuna mtu asaisema Yesu bibi, hata sisi tunasemanga Yesu ni Bwana kwa sababu ni mwanaume. Bwana ni jinsia ya kiume. Hata mimi nikienda naitwa Bwana, we ukienda unaitwa Bwana. Aweka swali.
Mimi nilikuwa nauliza tu. Huyu jamaa
Sauti, swali yako, achana na huyu. Huyu ni mwinjilisti na maswali yake amemaliza, amesema imebaki moja. Sasa wewe swali iliyo, hata labda ni mchungaji ana kanisa lake.
Inawezekana mchungaji.
Basi hata amenisema ni mchungaji. Na huyu hapa simsemei, ana kanisa lake. Sasa mtu ambaye ako na kanisa lake na amemwagiliwa mafuta, sijajua hajatuambia ni Elianto ama ni gani, atasema mwenyewe. Atasema tu mwenyewe.
Sasa tunamsengenya.
Sasa tutakuwa tunamsengenya. Wewe maswali yako iliyokuleta kwa Waislamu ni gani na gani? Huyu mchungaji bana.
kuna kitu nataka kuuliza tu.
Oh.
Mimi ni Mkristo ambaye ni Mkristo kwa wakati huu mimi najidai kana kwamba mimi ni Mwisraeli.
Unajidai.
Mimi ni Mwisraeli sababu Waisraeli ni sawa, walipatiwa wokovu na walipopatiwa wokovu wao wakaasi, lakini wokovu ukaenda kwa Gentiles, ambao Gentiles ni yule ambaye ataamini, akishaamini atakuwa Mwisraeli. Mimi saa hii mimi ni Mkristo, ni Mwisraeli. Nauliza tu, wewe ni Mwisraeli?
Mimi sio Mwisraeli, mimi ni Mkikuyu. Na ukiona mtu anakataa lugha yake ama kabila yake, huyu amelaaniwa hata na Mungu. Yaani mimi nijiite mtu mwingine wakati mimi hata siwezi jiita Mwarabu, hapana. Mimi ni Mkikuyu, Muislamu.
Wewe ni Mkikuyu, ni sawa.
Sawa, wewe unaniambia wewe ni Mwisraeli, si ndio?
Mimi ni Mkristo ambao niko ndani ya Waisraeli ambao walioamini.
Ngoja kwanza, tuende pole pole.
Mimi
Wewe ni Mkenya ama wewe ni Mwisraeli?
ni Mkenya ndio, sikatai.
So wewe sio Mwisraeli.
Lakini mimi nimemkubali Kristo ambaye Kristo alikuja kukomboa Waisraeli. Sasa mimi niko ndani ya wale walioamini ambao wote tutahesabiwa kwa ile kabila 12 ya Waisraeli.
Je, kuna backup yote? Labda maandiko yanasema wale waliomkubali Yesu wataandikwa katika Waisraeli pamoja na Waisraeli, iko ama ni maneno ambayo mchungaji labda anatumia katika nini yake?
Kuna maneno tamu sana lakini kwenye maandiko
Hiyo ni kuamini kwangu, sababu atakayeamini kuwa Mkristo ako ndani ya Waisraeli ambao watakuwa katika ile kundi 12 tribes ambao
Oh, so ni imani eh. Je, kuna andiko ambayo inasema mtu akiamini kuwa Mkristo, iko hiyo katika Biblia ama pia ni imani yako ambayo iko nje ya Biblia?
ni stories tu au
So nyinyi Wakristo hamugadiwi na Biblia. Kwa mfano sisi Waislamu hatusemi chochote isipokuwa kiwe kwa Qur'ani au katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So nyinyi Wakristo mnasema mambo na mnagaidiwa na mambo ambayo hayako ndani ya Biblia.
Haya yote nasema ni Kristo ndio Mungu alichagua Israeli kama mzaliwa wake wa kwanza, na anapomchagua Israeli yule mwenyewe ndio akakuja akaasi neno la Mungu. Sasa neno la Mungu likaenda likaenea kwa mataifa yote. Hii neno la Mungu likuja likufikia wewe Mkikuyu, uamini ni sawa.
Mbona unasema Waisraeli waliasi na Yesu anasema waliamini?
Waliamini, lakini wokovu ulioletwa kwa Israeli ndio ulienda zaidi, sababu wao ile neno ndio walikuja wakaasi, lakini walipoasi ikaenda kwa kila mataifa.
Mbona unasema walienda kwa kila mataifa na Yesu anakataza wanafunzi wake kwenda kwa mataifa? 10:2 kitabu cha Mathayo. Hebu sikiza 10:5, msomee aone. Yesu anakataza wanafunzi wake kwenda kwa mataifa hao 12.
Sikiliza kwa makini. Adhanashara. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Allah, kumbe wanafunzi wa Yesu walipotumwa walipatiwa instruction, wanaambiwa katika njia ya mataifa msiende. Malizia.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Na ndio unaona yule mwanamke alikuwa ni Mkananayo, amevuka tu ile mpaka akakataliwa, wanaambiwa hata kwa hao msiingie. Aha.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Allah, kumbe Yesu anawaonya wanafunzi wake wawaendee peke yake watoto wa Israeli.
Ukisoma Mathayo 28 ukienda kumaliza inasema Yesu akawatuma wanafunzi wake wakahubiri neno kwa mataifa yote, na atakaye mwamini atabatizwa na atakuwa Mkristo, atakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ngapi?
Hiyo ni maandiko, najua iko pale, ni Mathayo 28 kuteremka.
28:19. Msomee tusikie hoja yake pale, maana sijaiona hoja yoyote pale ya Wakristo. Wakristo hakuna mahali wanaingia, maanake hata Yesu hajawataja Wakristo sehemu chochote. Sikiza 28:19 hapo.
Wakristo hawapo kabisa. Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Huyo ni Yesu. Safi. Huyo Yesu, hata wewe mwenyewe wewe unafunzwa ili umkubali yeye Kristo na ukuwe mwanafunzi wake.
Asante. Kuna mahali amesema alitumwa kwao ama amekuja kuwaletea chochote? Amesema wafunzwe wao wanafunzi waende katika mataifa mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili wawe wanafunzi, sio wafuasi wa Yesu.
Mataifa. Watakuwa wanafunzi wa Yesu.
Watakuwa wanafunzi wa Yesu, sio wafuasi.
Ni wanafunzi wa Yesu.
Asante. Sasa Wakristo wamo hapo?
Ndio wako.
Wapi andiko Wakristo walifunzwa wakakubali Wakristo? Wasaikubali Yesu? Kuna andiko yoyote Wakristo wasaikubali Yesu?
Nipe andiko nitalisoma
Wakristo sehemu yoyote Wakristo wasaiko, ama mchungaji anakupigia?
muulize mchungaji.
Mwambie kumeumana huku kidogo, asiwe na haraka. Ama huko umetoa tithe leo. Najua nisikia mko na tithe namba.
Au faili yako haionekani.
Nisikia, lakini Wakristo pia mambo mengine. Mwanamke anakuja kuomba msaada, amefungiwa nyumba, mtu anamuuliza wewe tithe namba yako ni ngapi? Yaani si umwambie tu sina, ama ndio hii shilingi 5,000 inaenda ulipe nyumba. Lakini tusiende huko. Je,
Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi.
sio hadithi ya Abunuwasi, ni kitu iko hata ilibidi hata huyo msichana asaidiwe na TikTok. Sio hadithi ya Abunuwasi, sipeani hadithi ya Abunuwasi hapa.
Huyo msichana alikuwa ametoka hapa.
Na msichana ametoka hapa kijiji yetu hapa Jenga, amesaidiwa, alafu mpaka waziri wa nyumba amesema atampa nyumba hizi zinajengwa hapa Mukuru kwa Reuben.
Sasa wanasema ati ni hadithi. Wewe hujui ndio.
Sio hadithi za nini tena.
Hiyo hadithi hapa jenga hapa.
Ule alimtukana na mwambia nenda kwa polisi. Yaani umefungiwa nyumba tu na anachukuanga sadaka kila wakati, 3,000 ya kulipa nyumba hapa Mukuru kwa Reuben ndio shida.
Hapa itakosekana.
Wacha tusiende huko. Tusiende huko. Swali ndogo tu tumalize hii hoja yote. Je, kuna andiko yoyote katika Biblia Wakristo wamemwamini Yesu? Ama Wakristo wasaimwamini Yesu ama nini?
Ni vile sijui andiko kama
Ah, hujajua. Sasa fanya hivi, ukienda uliza mchungaji kama kuna mahali imeandikwa Wakristo wamemwamini Yesu. Swali ya pili niko nayo ndogo. Muhammad unamjua?
Muhammad ni Sasa si nitakwambia namna gani?
Vyenye unataka kuniambia niambie hivyo.
Wewe sema tu.
Ndio nikakuuliza Muhammad unamjua?
Usione haya.
Asimujui basi.
Umujui. 48:29 Qur'ani. Tumfunze kidogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hey. Hey. Allah, kumbe Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Je, katumwa kwa nani sasa? Je, katumwa kwa Waarabu ama katumwa kwetu sisi Wasapere? Na wewe Mkamba, je, ametumwa kwako? 21:107 Qur'ani.
Wa sura
Muonyeshe, ndio unaona tunafuata kwa sababu ule hana vizuizi hapana. Hauna ati kutafutia ati niingilie kwa mlango hii ya Wakureshi ama niingilie kwa mlango hii ya Waarabu ati ndio Muhammad awe mtume wangu, hapana. Si kama wewe unaniambia ati wewe ni Mkenya lakini wewe umeingia kwa Waisraeli, hapana.
kama network ya
Mimi nabaki Mkikuyu, nabaki Mkenya, lakini mimi ni Muislamu. 721 Qur'an, 21:107 muonyeshe hapa, angalia.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hey. Aha. Hey. Piga fanusi yake asikie.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
Hey. Hey. Aha. Aha.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hey. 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 Yaani kwa Muhammad hatuende ati tujifanye Waarabu ati ndio tumfuate, hapana. Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 758. Yaani mbona unadandia gari zingine huko? Mbona usiingie gari ambayo iko wazi?
Sidali.
758 Qur'ani.
Mimi eti sidali maandiko.
Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Aha. Hey. Hey. Enyi watu, ametumwa kwa ajili ya watu wote, sio kama Yesu. Yesu anasema nimetumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini Muhammad anakuja anasema nimetumwa kwa ajili yenu nyinyi nyote, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe wa aina gani, mtume wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habagui bagui na ukabila. Yesu alikuwa akibagua, na ndio akasema hawa ambao ni wapagani, hawa ambao sio Waisraeli waitwe kaumbwa kadogo. Sio mimi, ukinipeleka kotini kitabu inafungwa, sio mie. Manake mimi nimekuoti venye jaji naye anakoti katiba. Mimi nakuoti hii. Ndio imeandika. So walioandika wanaangaliwa tena, hata wameweka kitu yao yote walioandika Biblia wanaendewa.
Sasa wewe unaamini Muhammad, uamini Muhammad alitumwa na Mungu?
Una swali lingine? 48:28, 48:29 Qur'an.
Hatuwezi tukaandikia mata wakati wino upo. 48.
29 Qur'an. 48:29 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, Mungu ndiye amemtuma. Swali lingine?
Mi naamini ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndio alitumwa ili akuje kuwaokoa watakaomwamini ili awachukue. Amesoma Yohana 14.
Hii haina shida. Wakristo hawako pale, tumepata ni Waisraeli na tumeelewana ahadi ya Mungu haivunjiki. So ukisema amekuja kwa watu wote, maanake ile ahadi ya Mungu ilivunjika. Maanake kusema ahadi ya Mungu haivunjiki ni uongo. So Mungu alivunja ahadi yake kwa sababu amesema mtu huyo Mungu ameahidi Waisraeli ambao ni Yesu, na tunasemanga ahadi ya Mungu haivunjiki. So hiyo Mungu itabidi alivunja ahadi yake ndio akabadilisha.
Lakini naamini Yesu Kristo ndio njia ya kwenda kwa Baba.
Imani haina shida. So hata kuna mtu anaamini ng'ombe ndio Mungu wake, lakini sio ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona? So hiyo ni imani bila ushahidi, kwa sababu ni imani yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Je, we dini yako kwanza gani?
Sema tu, sione haya.
Muislamu, Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Kuna andiko yote katika Biblia ama sehemu yote inasema watu wakuwe dini ya Ukristo?
Watakaoamini Yesu atakuwa ni Wakristo.
Kuna andiko yote inasema watakao muamini Yesu watakuwa ni Wakristo sehemu yoyote? Andiko yoyote inayosema hivyo watakuwa dini yao Wakristo?
Hata kama ni kwenye gazeti tu tutasoma.
Sasa acha nisikupeleke mbio. Enda hata kama utakaa na mchungaji muulize hiyo swali, na uchunge usimuulize wakati amepandisha, kwa sababu atakwambia wewe una pepo wabaya wa Kiislamu wa kuuliza maswali. Usiulize maswali, hii ni imani kufuata bila kuuliza maswali. Somebody say hallelujah. Hauwezi kucheza na roho wa Mungu. Ndio ataanza hiyo, tunajua ukimuuliza tu swali itakuwa balaa.
Unapata vizuri eh? Na unajua ni kwa nini Wakristo, mimi na sympathy na nyinyi, kwa sababu nyinyi huwa mchungaji akisimama anaongea ile programu yake, amefanya research usiku, hakuna mtu anaweza uliza swali wala hakuna mtu anaweza katana na kile mchungaji amesema. Lakini alhamdulillah kwa Uislamu, shekhe akisimama msikitini aongee jambo ambalo wewe hujalijua, unamwambia shekhe, tafadhali hii jambo unazungumza limetoka wapi? Dalili iko wapi? Anakupa imetoka kitabu hiki, dalili yake ni hii na hii na hii. Lakini nyinyi hamwezi challenge mchungaji. Sisi tunakaa na mashehe wetu chini, tunawauliza hii ulisema imetoka wapi na wapi na wapi. Lakini mchungaji akisema kitu, nyinyi mnakubali tu na mnafuata. That's the problem, the big problem ya kukoloniziwa mind yako.
Ndio.
Unajua anasoma maandiko, Biblia. Ni sawa anasoma Biblia. Kristo mwenyewe yeye ndiye atachukua watu wake awapeleke kwa Baba.
Yesu mwenyewe, goja kwanza, Yesu Muhammad asamaliza kazi yake, asanifikisha, mimi naenda paradise.
Muhammad ndiye atakupeleka kwa nani?
Sawa eh? Naenda paradise.
Unaenda paradise.
Naenda paradise. Waislamu tunaenda paradise bila 43:68 Quran.
Waislamu tunaenda peponi.
Peponi ndio inaitwa paradise. Sisi hatuendi ati huko unasema sijui kwa baba, sijui kwa wingu. Wingu linaondoka kwanza. Mtateremka hapa hapa chini.
Utaanguka.
Sikiza habari 43:68. Sisi tunaenda peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake amemaliza. Kazi yake alikuwa ni mtume na kufikishia watu risala na kuonyesha njia ya Mwenyezi Mungu. Short and clear, ni sisi tukifuata Mwenyezi Mungu atatulipa kwa yale tuliyoyachuma. Na ndio naambiwa kila nafsi itaulizwa kwa yale iliyoyachuma. Mimi siwezi ulizwa makosa ya Nabii Adam alayhi salam. Wewe unasema umebeba dhambi ya Adam, umebebezana nazo. Sikiza habari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Tena tunaambiwa hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika. Malizia.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Yaani tunaingia kwenda kufurahishwa kwa sababu duniani tumefanya kazi. Kazi gani? Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa huko mbele tunatarajia malipo. Na ndio unaona sisi Waislamu, mtoto akizaliwa habebi dhambi ya asili. Hakuna. Mtoto anazaliwa akiwa piwa. Mpaka akibalehe ndo aanze kufanya dhambi zake, anaandikiwa dhambi zake. Hawezi andikiwa dhambi za babake ama za mamake. Anaandikiwa zake na ataulizwa zake. Lakini wewe mwenzangu umebebezana na dhambi za Adamu unasema
Mi naamini ya kwamba siku za kiyama Kristo atashuka mawinguni na malaika.
na ni Muislamu, ule ni Muislamu ndugu yetu.
Sio Muislamu,
Ni shekhe,
Allah.
ni Kristo mwenyewe. Hakuna
Ngoja, kwani Yesu alikuwa akienda kanisani au msikitini?
Yesu ndio alikuwa anaenda msikitini.
Oh, so Yesu alikuwa akienda, unaona? Sasa huwezi, unaona?
Sikiza, hata sio msikiti, sinagogi.
Na hiyo sinagogi nini? Lete Biblia hapo. Unajua ukweli ufichiki.
unajua
Kaka, hao wanajua, na ndio unaona wakichora Yesu, hawawezi kuchora Yesu akiwa amevaa suti, wanachora Yesu akiwa amevaa kanzu kwa sababu wanajua Muislamu. Wakichora Mariamu, hawezi chora Mariamu akiwa amevaa miniskirt, wanamchora akiwa amevaa buibui. Wanajua wale ni Waislamu, na ndio anakuambia Yesu alikuwa akienda msikitini. Maana anajua kanisa zimekuja juzi. Muonyeshe hapo sinagogi ni anajua.
unafikiri
Ni nini hiyo?
Hata iko nini, najua Luka 4:10
Kumbe hata unajua.
Luka 4 anasema Yesu alikuwa anaenda sinagogi, ni sawa?
Anajua. Sasa mbona hutaki kumfuata Yesu? Kwa nini hutaki kumfuata Yesu? Wewe unaenda mikanisani?
Siwezi enda ni msikitini.
So hauwezi kufuata Yesu. In short, wewe huwezi kufuata mienendo ya Yesu.
unampinga Yesu?
Hata kanisa ni sawa, hata kanisa na msikiti asina nini, asina.
Yesu alienda kanisani, msikitini.
Alienda, Yesu alienda ni msikitini, sinagogi.
Asanti. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu mimi Yesu. So ukijifunza kwa Yesu unafaa uende mahali Yesu aliye.
Yesu alienda sinagogi, ni sawa.
Na mimi na wewe tuende sinagogi.
Na mimi naenda kanisani.
Kwa sababu wewe unampinga yeye.
Simpingi Yesu.
Unaona sasa, wacheni kumpinga Yesu nyie wa Kristo.
Simpingi Yesu.
Mkubalini Yesu, mwampinga Yesu usiku na mchana kwa nini? Yesu anaenda hii njia, nyinyi mnaenda hii njia. Lakini kwa mdomo mnasema tunamkubali Yesu wakati hakuna. Hiyo ndio tatizo. Lakini tuwahurumia, muwe Waislamu. Usipokuwa Muislamu, Mungu anasema utaenda kuwa na hasara, na hasara yenyewe kuingia motoni. Maanake njia ni moja ya kuwa Muislamu, hakuna njia ya pili.
Ukisoma Ufunuo 3 ukiteremuka Kanisa imetajwa pale. Kanisa ni ya kina nani? Hiyo.
Sina shida na kanisa, hata shetani ametajwa.
Imetajwa pale.
Hata shetani ametajwa. Sio kutajwa sio shida, tunaangalia kama Yesu kaingia kanisani. Na wewe unajua kabisa kwa nafsi yako Yesu hakuingia kanisani, kwa sababu lao angeingia kanisa ingeambiwa ni Katoliki ama ni SDA ama ni hii. Wewe unajua aliingia msikiti na unaitwa Masjid Al-Aqsa na huko mpaka leo. Muhammad aliingia msikitini huko Maka unajulikana, na huko Madina mwingine. Ibrahimu aliingia msikiti huko mpaka leo unajulikana huko Maka, na ndio amejenga.
Siwezi ingia.
Sasa wewe ni kwa sababu sio mfuasi wa Yesu.
Siwezi ingia msikiti.
Lau ungekuwa mfuasi wa Yesu ungeenda msikitini.
Hiyo ni ex.
Kwa sababu wewe ni mpinga Yesu. Wala hatuna tatizo, wewe ni mpinga Kristo.
Mimi si mpinga Kristo.
Kwa sababu mtu anayefuata Kristo anafuata na matendo
Matendo yake.
Na matendo ya Yesu ni kwenda msikiti. Unaona? Sasa tulia, usipatwe na pressure. Tulia kwanza, uvute unyunyu kidogo, tusikie swali nyingine hapa. Maana naona maswali leo mengi mno. Na uzuri wetu tukijenga msikiti, tunajenga mahali hakuna msikiti ingine, kwa sababu kama watu wataweza kujaza huko Mukuru kwa Reuben, tunabomoa tunaipanua. Lakini sio tu unaweka kanisa kama hii ni kanisa, nasikia wanaimba hii ingine ni kanisa, na distance ni miguu mbili tu hapa. Mbona wasitoe hii mabati na hii washikanishe moja? Na Biblia ni moja, Yesu ni mmoja. Sasa hii inakuanga ni ya nini shwari? Wewe uone msikiti wajenga umejengwa kule, ule mwingine ni huko chini kwa sababu ni distance kubwa. Lakini huwezi kujenga msikiti hapa na hii ingine hapa. Si unatoa ukuta inakuwa moja. Sasa wewe una hii ni hii ingine mimi wanga inanishangaza sasa. Alafu mwingine nimepatana naye anaweka Biblia hapa. Namuuliza mbona leo kwani unaenda wapi? Ati naenda Kawangware. Kufanya nini? Ati kanisa yangu iko Kawangware. Na anapita makanisa huku. Kwani hao wengine wanafundisha shetani? Nika biashara kwa watu. Oh, sawa. Kama niyo nimenyamaza. Wanakuita nani?
Mi naitwa Simon Wafula,
Simon Wafula. Wafula. Muislamu Kristo.
ni Mkristo.
Asante. Weka swali tulisikie.
Okay, mi ni Mkristo na ndiye nimeanza nilikuwa kwa dunia, but sasa hivi kama nimemkubali Yesu na
Kwani siku hizi huko kwa dunia, unajua umesema ulikuwa kwa dunia, sijui kwani si hata sasa tuko kwa dunia bado tujakufa. Tukikufa ndio tutakuwa chini ya ardhi. Tuko bado kwa dunia ama ni mimi naona vibaya, tuko kwa dunia bado.
ndio.
Hebu tuelezee vizuri.
Okay, yenye nikisema nilikuwa kwa dunia na nimemkubali Yesu. Kwa hivyo kwa dunia nilikuwa mlevi na mambo mengine ambayo nilikuwa nikifanya. So
Kwani ukimkubali Yesu Biblia inasema usikunywe?
okay,
Unajua sasa usije ukatupeleka peleka hivi. Manake kitabu cha Timotheo 5:23 inasema utumie kidogo kwa ajili ya tumbo. Sasa unajua usije ukatudanganya kitu ambacho kiko kwa Biblia. Swali yako gani?
swali langu nilikuwa nauliza kwa Waislamu kuna kitu ambayo inaitwa dhambi, kwa kizungu ni sin.
Kwa Uislamu iko dhambi. Dhambi ziko, watu wanafanya dhambi. Ziko dhambi.
Kwa hivyo sisi kama Wakristu tuko na 10 commandment ambayo ya kwanza wanaambiwa usiue, usiwe mdanganyifu, usiwe kama ni kahaba ama malaya na maswali mengine kama hayo. Sana sana mimi nauliza kwa hii dunia yote mara mingi nikiona magaidi wengi ni Waislamu. Hilo swali ningependa unieleze, kwani kwa kuua, kwa ujambazi, kwa dini ya Waislamu peke yao ama hata kwa Wakristo? Hiyo ndio swali inaniumiza kwa roho.
Ukiona hao wako walitoa kwa Biblia. Hao unasikia tu wanaua walitoa kwa Biblia. Sio kwa Qur'an. 22:15 baba. Kumbukumbu baba. Muonyeshe walitoa kwa Biblia kama ni kuua. Sasa walijifunza tu umo umo kwa Biblia, sio kwa Qur'an. Qur'an imekataza, nitakuonyesha. Sasa 22:15.
22. Inasema
22:15.
15 shafika mwalimu. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji.
Ngoja, kitabu gani? Kutoka, hebu niangalie Kutoka 22:15.
13.
Naanzie 13 ama ungeenda hata 18. 18, anza 18 tu ndio apate point.
18. Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Sikiza, bali jifunze huku kwa Biblia. Usimwache nini?
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Utafanyaje?
Mtu yeyote alalaye na mnyama sharti atauawa.
So Biblia ndio inafunza watu kufanyaje?
Okay, kuua.
Asante. Mtelemka.
Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa yeye Bwana peke yake aangamizwe kabisa.
Hey. Hey. Ala, Biblia inasema ukiona mtu anachinjia Mungu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu afanyweje?
Aangamizwe.
Angamizwe.
So hao kama wanafanya hiyo tabia wamejitoa huko. 15 15:3 Samueli wa kwanza baba. Kama sijakosea Wafalme wa kwanza ama Samueli wa kwanza ama wa pili, 15:3. Tumfunze tu kijana, alafu nije kwa Waislamu. Waislamu tumekatazwa. So ukiona mtu kama huyo kajifunza funza huku tabia zake. 15:3.
Inasema basi sasa enda kwa wapige.
Angalia hapa. Hii ni Samueli wa kwanza 15:3. Wanajifunzanga huku kwa Biblia.
Basi enda kwa wapige Amaleki
Basi enda ukawapiga Amaleki
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
tena uharibu vitu vyote walivyo navyo.
wala msimwachilie, bali waueni
Allah, Biblia Mungu anatumana waua, malizia, mwanaume na mwanamke,
mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye,
hata mtoto mwenye anyonyaye, ng'ombe.
ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu.
Unasikia wanaambiwa zote wafagie. Lakini Qur'ani inasemaje? 17 33. Uislamu umekataza tena, inasema ukiua mtu mmoja ni sawasawa umeua watu wote duniani. Sijui kama unaelewa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Alafu tulia. Wakristo ni innocent inheritor, wanaambiwa hizi vikundi viko duniani ni vikundi vya Kiislamu. Kwanza hiyo ni neno la uongo. Kikundi ya Boko Haram juzi Amerika wameadmit ndio walianzisha. Kikundi ya ISIS, tulia kaka, ni mtu mzima, wacha amalize mambo yake. Mbona una haraka haraka?
Mbona midari imeanza kupanda?
Mbona imeweza mori na kufunza vitu ambao unaenda uangalie internet. Kikundi ya ISIS Amerika waliadmit wao ndio walitengeneza. Na aliadmit alikuwa anaitwa ule Hillary Clinton.
Al-Qaeda
Al-Qaeda huyo Osama bin Laden alikuwa ni mwanajeshi wa Amerika.
walikuwa ni CIA.
Alikuwa CIA wa Amerika. Hawa watu ndio wakitengeneza kitu ikibackup ndio, na ndio unaona saa hii Obama au anaitwa Trump akikata misaada hiyo, amesema yote anakata, utaona hizo vikundi vinadidimia, vinaisha, kwa sababu wote wanashikiliwa pale.
Vinaisha vyote.
Lakini nyie maskini ya Mungu tu mwabeba tu vitu hivi hivi. Nyinyi mnaambiwa tu hao ni Waislamu, ni Waislamu. Waislamu hawana factory ya bunduki, hawana factory ya kifaru, lakini ukiona wale wanatembea na vifaru na nini wanatoa wapi? Kuna watu wako backup. Na ndio unaona hiyo misaada ikiondolewa, hizo vikundi vimekwisha, hautaziona tena. Hautaziona kwa sababu wamekosa ile kitu walikuwa wanapata. So Uislamu umekataza kuua, na ukiua mtu mmoja na wewe inafaa uuawe. Hiyo ndio Uislamu.
Ndio hukumu ya Kiislamu hii.
Na ndio hukumu ya Kiislamu.
Okay, na swali langu hao Waislamu hao sana sana wale wenye unawapata wako na mabunduki, mwanake akienda kuona mpata kwa msikiti anaenda kuswali. Sasa kama nyinyi Waislamu wenye hamtaki kuua, mbona hamwezi kuwaongelesha pia muwaambie hii yenye mnafanya hairuhusiwi kwa Qur'ani yetu?
Hao Waislamu wanakuja kwa msikiti na bunduki, wengi wanakuwa ni DCI. Mmoja labda ni huyu mkubwa wa DCI ni Muislamu, akija kwa msikiti si atabeba tu bunduki lake?
Muhammad amin.
Ala, askari wengine ni Waislamu, akija anabeba tu bunduki yake. Sasa tunawafukuza kwa nini? Na wanachunga nchi.
Wote wafukuza nchi yao.
Ala, si wanachunga nchi yao. Si wale si Waislamu wanakuja na wako kwa polisi, utapata hata labda komanda wa polisi ni Muislamu, na akija kwa msikiti imefika wakati wa sala ako na bunduki lake hapa, anakuja anasali, anamaliza, anaenda. Sasa utamkataza abebe bunduki na anaweka amani ya nini? Hala, una habari kuna polisi Waislamu? Hata wanajeshi wamejaa Waislamu, na wakija kwa msikiti anaswali, bunduki lake liko hapo, anaswali, anamaliza, anachukua bunduki lake, anaenda shughuli zake. Sasa tunawakataza namna gani?
Wanalinda nchi wale.
Wanalinda nchi. Ndio unaona msikitini wanaswali na silaha yao, wakimaliza wanaenda shughuli zao.
Okay.
Manake ile silaha hawezi pale weka pale nje, akiweka nje itachukuliwa na mwizi, na akichukuliwa yeye atafutwa kazi na astakiwe.
Nashtakiwe.
So lazima alinde hiyo silaha na akuja aabudu Mungu wake. Ala, wewe ukienda kwa msikiti utapata tu hapo wamejaa, labda mtu ana kasuti yake ya black akinama, labda utaona labda ni mlinzi tu. Pata vizuri eh? Hata akina Joho utawapata msikitini tu wanaswali pale, wako na bodyguard zao wanaswali na labda wamebeba. Sasa ni maminister, huwezi wauliza, wacha waswali.
Okay, na sasa
Wewe kwanza si umetoka Western wewe?
mimi natoka Western.
Sehemu gani ya Western umetoka?
Kakamega Malava.
Kakamega, Malava. Malava tena Waislamu wengi sana pale Waluya, si ni ukweli?
Wako?
Kwanza hata ukienda tena Mumias unapata hawa nani wengi sana. Wale wako pale wameua Wakristo wangapi kule?
Hapana.
Allah, mbona na ni Waislamu na wajaua Western hapo Mumias inajulikana tangu wakati wa Bobo Mumias.
Mumia tangu miaka yote.
Wale watu wanaitwa Wahanga ni Waislamu almost 99%. Umesikia wameua watu wa Western wangapi?
Hao wanga ni wengi sana.
Wahanga ni wengi sana Waislamu. Umesikia wameua watu wa Western wangapi huko? Hizi ni propaganda kaka. Hizi ni propaganda tu mnawekewa hapa na pale, hakuna vitu kama hiyo. Lete swali lingine. Hiyo vitu hakuna katika Uislamu. Mtu akijinasabisha na Uislamu na anafanya hivyo, hukumu yake anafaa kuuawa kwa sababu analeta shida katika ardhi. Lete swali.
Sasa swali langu nauliza, kwani kama Alshababu si Waislamu? Ukinijibu hilo bado kuna swali lingine nitakuuliza.
We mwenyewe shababu wewe.
Wewe ni
We mwenyewe Alshababu mwenyewe. Alshababu ni youth, ni vijana. Sasa ukiniuliza vijana si Waislamu, kuna vijana Waislamu, kuna vijana wa Kristo. Hiyo ni jina, shababu ni vijana.
hao wote walioko hapa ni shababu.
Hawa wengi hapa ni shababu. Wazee ni wadogo.
Alshababu maana yake ni vijana.
Ni vijana, ni youth. Ni kama nikuja niseme youth. Unaona?
Tafsiri.
Wao wa Somali, wao wa wapi, sababu ni vijana.
Hata kama watatoka Ulaya.
Ni kama ukuje useme Mungiki. Ukisema Mungiki utaona watu wanaanza kutetemeka. Lakini Mkikuyu original hana wasiwasi, anajua Mungiki ni kundi ya watu. Mungiki wado. Hiyo ni Kikuyu, ni lugha ya Kikuyu, lakini wewe ukiambiwa ndio hao Mungiki, wewe unaanza kutetemeka tu, watu watakukata kichwa. Hiyo ni kutafsiri lugha ya watu vibaya.
Jina tu.
Ni majina. Mungiki ni watu. Wakikuyu wanajua ni kundi la watu. Mungiki wado, yani watu wako kikundi. Sasa shababu ni vijana, kama wewe ni kijana.
Okay, tumaenda Gereza kufanya kazi sasa huko.
Wewe ulikuwa Garissa kufanya kazi na hukuuawa.
Siku wala, lakini kuna sharti tulipewa, tulilazimishwa kuvaa kanzo.
Oh, na Waislamu wanaua watu. Aha. Kwanza hiyo ni uongo. Muislamu yote akikulazimisha kuvaa kanzu hiyo ni uongo. Mimi sijaiona, nilikuwa mimi nimetembea hiyo Northeastern, unasema hakuna Mkristo analazimishwa kuvaa kanzu. Garissa yenyewe kuna makanisa na wanaenda kanisani. Kwanza Garissa kuna makanisa mengi mno.
Kwanza unalazimishwa na nani?
Kanisa yenye tulikuwa tukienda ilikuwa kwa kambi ya wanajeshi.
Garissa hakuna kanisa iko kwa kambi ya jeshi. Garissa kuna makanisa. Usitudanganye, Garissa tunaijua hapa kuna makanisa, watu wanaenda kanisani pale Garissa. Tunaijua Garissa vizuri in and out. Wewe utatudanganya danganya.
Sidanga
Isiolo ukienda, hata ukiingia Isiolo hivi unapata kanisa ndio hiyo. Ala, Wajir ukiingia Wajir ndio hiyo kanisa liko hapo.
Makanisa yako mbona mboga?
Na sio kwa wanajeshi. Allah, hivi nyinyi mnaona tutembee hii Kenya? Na hakuna mtu atakulazimisha uvae kanzu.
Hakuna.
Tena kama alikuambia uvae kanzu, labda kasoma hapa 16:4 Walawi, Biblia yako wewe ndio unakataa Biblia tu.
Alafu tena wewe mbona unakataa kuvaa?
Yaani wewe unakataa kuvaa bure kwa sababu Biblia ndio inakuambia uvae. Angalia huyu. Sikiza habari. Una ana propaganda nyingi. Sikiza habari.
16:4. Hataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Muonyeshe aone. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Aha.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Aha.
Naye atavaa ile kofia ya kitani. Hata kofia ulikulazimisha huyu.
Walikulazimisha kofia eh?
yote
Zote maizia yametoka kwa Biblia tu.
Ya mambo yalikuwa imetoka hapa. Mwilini mwake na atafungwa ule mshipi wa kitani.
Aha. Eh.
Naye atavaa ile kofia kitani.
Aha.
Nayo ndiyo mavazi matakatifu.
Eh. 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 Kumbe walikuwa wanakuambia uvae mavazi matakatifu
Wewe ukutaka kuvaa.
mtakatifu
ambayo imeandikwa kwa Biblia.
kwa Biblia.
So wewe ukikataa ulikuwa unaikataa Biblia? Sio, unaona wale walikusaidia. Unaona eh? Wewe ndugu yetu mzuri bwana. Karibu sana katika Uislamu. Swali nyingine dakika nadhani ndogo eh.
Mimi naitwa Joseph.
Lakini kesho tuko. Kesho Monday tuko. Sasa wewe kama uko nazo jiandae.
Sasa swali,
Ngoja kwanza, tunaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph na nauliza swali.
Ngoja kabla hujauliza swali, kuna utaratibu. We Joseph, Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante, lete swali.
Na usinichanganya sana.
Uliza.
Swali langu ni hivi. Korani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu?
Kwani unaenda? Kwani unaenda? Si umeuliza swali? Si unauliza swali tunakujibu. Ala, suratu Yasin baba 36 anza 1. Apate vitu, mbona anauliza maswali mazuri? Maswali mazuri tu.
Maswali mazuri. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yasin, naapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri, kuwa hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu na uko juu ya njia iliyonyooka.
26:92 Qur'ani. Qur'ani kitabu ya nani? Mbona vitu vidogo? Na wewe tu nitolee Biblia kitabu cha nani? Yaani kunyeshe mvua ya makunguru leo.
Kunguru.
26 190. Pole pole.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, hakika katika haya mna mazingatio, lakini wengi katika wao hawako wenye kuamini.
Aha. Hey. Aha. Asante.
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu na mwenye rehema.
Hey. Asante.
Na bila shaka hii
Hey. Yaani umeuliza hii Qur'an na ndio tunakujibu hii Qur'ani. Aha.
Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Hey. Qur'ani ni uteremsho wa nani?
Mimi sijibu. Si nyinyi ndio mnaelezea. Mimi nitaongelea.
Ni kitabu ya Mungu iko direct. Yaani ni kitabu iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Qur'an, na imetaja na hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani.
Sasa sawa.
Biblia kitabu cha nani?
Kuhusu hii Korani. Korani yenyewe iko na vitabu vingapi?
Qur'ani iko na sura 114. Haiko na vitabu ndani yake. Qur'ani ni kitabu kimoja ndio kinaitwa Qur'ani, kimejengwa na sura 114, kina juzuu 30 ndani yake.
Aya 6230.
Ikiwa yote ndio inaitwa Qur'ani, kinaitwa kitabu. Huwezi chukua sura moja ukaita kitabu, hapana. Yote ikiwa imekamilika 114 ndio inakuwa ni kitabu cha Qur'ani ambacho kimetoka kwake Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, ambao kimekuja kwa ajili yako wewe. Hii Biblia ile uliouliza ni kitabu cha nani? Biblia
Hiki kitabu cha Mungu
imeandikwa wapi?
Andiko
iko kwa Biblia.
Wapi imeandikwa kwa Biblia?
gani mwalimu alisoma?
Biblia ni kitabu cha Mungu. Si mimi nimekusomea Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Nitalisoma mimi ukisoma.
Sasa wapi bahati mbaya iliandikwa Biblia kitabu kilichoteremshwa na Mungu au Biblia kitabu cha Mungu?
Sasa
Aya gani?
sikiza, hiki ndio kitabu cha Mungu.
Ulijuaje ni cha Mungu?
Na naongea,
Andiko gani?
Ndio nataka utusaidie, ulijuaje ni cha Mungu?
ndio maana ukiuliza swali inabidi ungoje majibu.
Haya.
Tuko na aina tatu za Korani. Uongo ama ukweli?
Qur'ani duniani, na naangalia kamera. Qur'ani duniani ni aina moja peke yake. Inaanza Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Hakuna Qur'ani nyingine, na ukipata hiyo ingine ya urongo. Qur'ani ni moja.
Sasa nikujibu hivi ni mimi
Sasa wewe tulikuwa tumemalizana kwa Qur'ani, unarudi kwa Qur'ani. Hichi kitabu cheusi cha Biblia mbona cha buruu hichi cha Biblia mbona hutaki kukiongelea?
ndio nataka niongee.
Qur'ani ni moja duniani, na hizo unasema ni tatu, tuambie ni gani na gani na iko wapi? Na iko wapi? Na tuisome na macho yetu.
Mimi
Biblia mimi nitakwambia ziko tofauti, na niko na tofauti mbili niko nazo na niko nazo hapa. Na ni nyingi sana.
nimekuuliza umeniambia mko na Korani moja.
Moja peke yake.
Mimi sijui, nimekubali. Sasa sisi ni Wakristo na tunaamini Biblia.
Kwanza Biblia mko na ngapi?
Biblia inakuanga aina moja, lakini kuna fashions tofauti tofauti.
Urongo hiyo. Hii iko na vitabu 66, niko na hiyo Imprimatur iko na vitabu 73 ndio hii. Hii. Iko na Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, iko na kitabu inaitwa Tobiti na hii haina.
Baruku.
Pili, hii vitabu ya Biblia sio the same.
Danieli, hebu muangalilie Danieli hapa, kitabu cha Danieli kimeishia ngapi? Mfungulie Danieli hapa. Angalia Danieli yenyewe, hata kuandika walikosea. Danieli hii 12 inaishia 14. Hii inaenda mpaka sijui ngapi, na ni kitabu kimoja. Angalia Danieli, wewe jiangalie na macho yako. Danieli 12 mwisho inaisha 13.
13.
Lete hii, fungulie Danieli hapo ndio tuone vitabu Biblia tofauti mno shehe. Hapo hapo Danieli, hapo hapo mfungulie aone.
Unaona 10 na ngapi?
Hii ni ngapi? 10 na ngapi? Ni ya Katoliki sikatai, lakini Biblia mbona tunazungumzia sasa moja chapter Danieli.
Tunazungumzia Danieli, Danieli ndio tunazungumzia. Danieli
Hatuzungumzi hizo Tobiti ama nini, tunazungumza kitabu moja ambao kimeandikwa na hii ya Katoliki ambao ni Danieli, na hii imeandika the same same Danieli, lakini ya hii ni 12 mwisho 13. Hii ni 14 mwisho ngapi?
14 43.
43. Maana yake hii haina 13, hii iko na 13. Sasa kati ya Danieli hii na hii ni gani ya Mungu, na nani alipunguza na nani aliongeza?
Wenye
Kati ya Wakatoliki na hawa, nani alipunguza, nani aliongeza? Nani huyu aliandika 12, nani huyu aliandika 13? Wewe usicheke msabato eh. Maanake usaanza kuona haki. Maanake hii ni kitabu kimoja na kiko katika Biblia tofauti, lakini hakitoshi. Ngoja kwanza nimalizane huyu, ndakupa nafasi. Maanake wewe unakujaga reti.
Haya, wako wapinga Kristo
Sasa hawa ndio wapinga Kristo, hawa Wakatoliki.
Hao ni hawa.
ambao wanajaribu kuinterfere na Biblia na kupoteza information yake.
Asante, hebu tangazia hawa watu. Hawa waliandika hii Biblia ya Kikatoliki na hawa waliandika hii ingine.
Ni wagani wapiga Kristo?
Ni wagani wapinga Kristo?
Wale wanajaribu kuinterfere na.
Nani aliinterfere? Ndio nataka nijue.
Ni hao waliongeza, ni hao walipunguza.
Hawa wameandika 12 ama ni hawa? Ni gani ilikuwa ya kweli? Maanake hii ni kitabu kimoja cha Danieli. Na mimi sijaandika shehe. Sijaandika hata hii si mwandiko yangu na hii si mwandiko yangu. Sasa kati ya hii Biblia ya Katoliki na hii ingine, nani walipunguza, nani waliongeza?
Sasa unaniambia ya kabe, mimi sijui ya
Mpinga Kristo hapa ni nani?
Wachana na ya Katoliki, hizi Biblia mbili, hizi Biblia mbili, manake zote Biblia, hizi Biblia mbili, ni gani ya takatifu na gani ambayo ni ya uongo katika hizi Biblia mbili?
Biblia takatifu.
yenye aina zile maandishi zote zenye zinafaa kukua kwa Biblia.
So hii ya vitabu 66 ni ya uongo, so ile ndio ya ukweli.
Weka pembeni huko.
So tuweke pembeni.
Sijachagua hata moja. Sijachagua hata moja.
Unaona ile kitu nimekuletea chapter moja ambayo ni Danieli. Kuna moja wamefika 12, 13. Hii ingine wamefika 14. Nikajiuliza nikisoma, nani alipunguza katika hii kitabu? Na ukisoma 22 22 Ufunuo sijui 18 inasema, namshuhudia mtu yote, mtu akiongeza au mtu akipunguza, Mungu atamuongezea mapigo. Nikajiuliza, waliongeza ni hawa ama waliopunguza ni hawa? Hivi nyie mkisomeshwa mnaambiwa Biblia ambayo ni original, Danieli ilikuwa imefika chapter ngapi?
Mimi sijaisoma.
Mwingine anasema ni 12. So hawa wa 14 anasema ni Biblia feki. Unaona? Wewe hujui. Si unaona huyu naye ni innocent hajui. Sasa lazima angekuja kwa Islamu amfunze. Maanake angeipata hiyo. Sasa mnafaa mnatushukuru wakati mwingine, maanake tunawafunza. Na unaona nakauka, angalau hata useme Salim shika kunywa maji. Wewe unataka tu Lakini mimi sitaki sadaka yako. Usije ukasema nakuhitaji sadaka. Mimi sitaki sadaka, sadaka pelekea maskini. Sawa eh? Haya, una swali lingine? Naambiwa muda pia nayo imekimbia, imeisha. Naambiwa muda imeisha. Kesho tuko hapa na huwa tunakuja kufunzana. Unajua wewe wakati ulikuja pale nilikuona ulikuwa na mentality hao Waislamu wamekuja kutupinga, hatupingani, tunafundishana. Na leo kuna Mkristo hakujua kuna Biblia ambayo iko na Danieli 14 kuendelea. Kuna chapter 2 iko kwa hiyo na chapter 2 ambayo haiko kwa hii. Hata huyu msabato wako anajua. Oh, ulikuwa unajua. Utakuja na hiyo jibu kesho. Jana ulinidanganya utakuja mapema, umekuja saa hii muda ukisha.
Au mapema.
Kesho nayo utaniambia utakuja unijibu hii tena, hutakuja tena. Ulikuwa umesema ya Qur'ani, sijui imetoka wapi, time nayo imeisha. Njoo mapema kesho mapema inshallah. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama